Me. And that is what brought all this, because I could not do that dirty work.
Which dirty work? You have been saying a lot, a lot, a lot.
So, hebu ngoja kidogo mwa Heaven. Let me speak to her.
Okay.
So all these things that, okay, tuseme, because me and you, first of all, me have never spoken to you. True or not true?
True.
I don't have, do you have my number?
Nope.
I don't have your number. Me and you have never even chatted inbox. So I like nataka watu understand that there's no way, like me and she have not communicated, but wewe she, I think wewe ndio ulikuanga like the person that if money was gonna be sent to Kenya, it was going to be sent to you. So wewe, you're sorry because you felt like you were being used to accomplish all these things that she was going to do to these people.
Yes, to unalive them.
So she was going to send money to you and you're the one that was going to pay people to unalive these people that were mentioned.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Umbea wataka nafasi na
Ah, umbea nakwambia taka nafasi taka roho.
Glow Queen Anna ameitishwa Anna.
Watu wamenyamaza kama kina opinion wanacheka tu.
Anna.
Nakwambia hata mimi nimetoka kuzurura, nimeenda kwa Fau. Hata sikuwa najua niko na simu gani, nimeingia nikakuta niko na backup. We. Hata ameniona.
Unaona watu kama comment section hao kina wacha magaa ngoja.
Unaona mimi hadi mimi nakwambia kwa hizi streets I'm such a fucking amateur.
Ngoja.
Ati sisi tunatengeneza character, utuache.
Unaona hao ndio na play safe kama unaona kama kina mama yao kina opinion wanacheka tu hapo chini.
Tuna protect our character.
Hao ndio wadaku wa kwenda kwa inbox za watu. Sasa hivi wanasengenya kwa my inboxes huko nje. Watu wa huko wamenyamaza ti
Yeah. Ati hawataki kumwagikiwa na damu na venye wanapenda kukunywa chai.
kama maji ya mtungi.
Watu hupendanga kunywa chai alafu wanataka kutoka na mikono safi.
behind the scenes hao ndio wanaomare.
Like
Sweetheart, how are you?
yes.
Habai, hatupendi kushout. Unajua nilishout juzi mpaka na wana throat.
Alright, guy, pesa itakangi kelele.
Hatupendi kushout.
Eh, sawa baby girl.
Opina nataka evidence.
Tuleteni evidence.
Ongea tu pole pole, ongea tu pole pole tutasikia.
Wewe opinion, wewe ni mtu wa kuitisha evidence. Kwanza sasa hivi venye niko nini, niko idle, sijui nikuokote kidogo tuchangamke.
Ah, hata ukiokota opinion hakutachangamka maanake
Nasikia nikuokote opinion tuchangamke platform na wewe.
Na acha niwaambie kitu moja saa hizi she atakaribishwa kwa kila platform, lakini atajibamba for one week.
Wewe hapa acha hizi nisumbua.
After hapo watakuwa wanamwangalia kama kitu ingine.
Acha naye.
Wacha nitoe kitu changu kwa block list. Nani alikuweka huko?
Menace.
Wewe Menes, nani alikuwa kwa block list? Kwa mimi siku kublock. Nani alikublock by the way? Mimi si unblock that very day surely.
No, I've never blocked him.
Aki watu wengine kwa comment section ni ma attention seeker.
Si unawa mute tu unaenda nalo nalo. Mimi tutasifanya kazi fiti weekend sasa. Nini imefanyika watu wangu? Hebu tuma admin na Roses kwanza ndio tupatie brief. Hakuna brief ya bure. Thank you. Menes, hebu nikucheke. I swear to God not me. I think maybe someone else blocked you but not me. Maybe ile time tu tulikublock ile joke joke, you can block you at the very very day.
We,
You can block you at the very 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 day.
hebu nione, acha nikutafute.
Hebu nichekie. Hebu nichekie Menace. Mimi nilisema mimi na Menace, Menace is like my little brother.
Acha
Why would I?
Mi hata sijuangi watu wanaangaliwaje wenye wameblokiwa.
nikukonfirmie kama ako kwa block list. Mtoe.
Unaenda tu kwa block.
Wacha nikukonfirmie aliblokiwa ni utamtoa.
Hebu angalia nani amemblock kwanza.
Wacha yuko kwa block list yako, mimi simuoni.
Hayuko kwa block, sasa nashindwa.
No, but unajua kama umeblokiwa mara kadhaa unashindanga kupata hiyo live. Ukiblokiwa mara kaa tatu, hiyo live haikujangi kwako. Lazima mtu akusharie.
Huko.
Jua yuko hapa. Ukini kublokiwa sana, ukiblokiwa mara kaa tatu kwa live. Hata mi I think tumeblokiana na Vivian V like mara kadhaa. Live zake hata sizionangi.
Ah, we.
Yeah, inakuweka tu mbali na huyo mtu.
How is my good friend Vivian? I hope she's doing well.
Inakufanya social distancing.
Fanya hivi to make it easier. Nani uko hapa bado? Ako na backup. Nani Menace? Ingia kwa live moja na awachezi ingia kwa hii account. Niko na backup though.
Sasa yani hatuna story zetu, si udrop uende ukamwambia na huko.
So unataka ni mute tena?
Sasa sisi inatuhusu nini haki? Sisi tuko na mastori zetu za kupiga.
Ukinyamaza ni vibaya, unanitafuta tu. Aya.
Si wewe ni like sasa tuko na mastori zetu sasa mna explain na kuunblockiana hapa.
Na unanitafuta tu. Magda ameiva anatafuta wo.
Saa ya chai.
Ananitafuta tu.
Tuko hapa chai ati sasa tunakuja kufundishana hapa hivi na tuko chai.
Endelea kunitafuta Magda.
Mi sina time yako kwanza. Hebu kwanza tupige chai sisi.
Sawa.
Na kwani kwa watu wameenda wapi?
Si tulikuwa tumejiseti Shinyayoma msee. Tulikuwa tumejiseti ya Shinyayoma. Juu amepigiwa simu akaambiwaje?
Thank you, Kari darling.
Mtu alikuwa anampigia simu.
Buji.
Mtu alikuwa anampigia simu wake.
Ametolewa kwa noma guys. Hivyo ndo ameepuka noma. Si ningekuanga hivyo tu msana ananipigia naepuka noma we.
Lakini si ni amejileta.
Haki ya Mungu paper plug. I know that isn't that weird?
Thank you, Kari.
I swear to God, guys. Tulisema huko hata kama uko na game hutaishi na uoga na nini. Ushasikia ngeli ya keria wa he akanyedageria.
But acha nikwambie Magda, between now and the time yako game, hizi vitu we on a different whatever. It's a long time. It's almost like in 4 weeks. In TikTok feels a long time.
It was a long time coming, si ndio ibife?
Na kuna vingine so if you don't deal them with them then sasa zinaishata meaning like you're not gonna come 4 weeks later and say, guys, you know I had my birthday and this is what I wanted to say.
Imagine ati sasa nimekaza tanye ati sina maoni. Nimekazwa ni kama unasikia kunyamba alafu umejikaza tu sinyambe. Ah, unanyamba my friend.
Hakuna haezi panda.
Yeah, nadhani shi ako kwa simu. I think she nimeona hapo kwa viewers. I think ameangua juu kwa sababu anapigiwa simu.
Acha tuone kama atapanda.
Amepiga simu asipande.
We
I don't think so.
Arwa manze, wacha nikwambie. Si nilikuwa nimefungua live. Sema kupata headache kwa live yangu.
Lakini unajua ni mjinga, atapanda.
Hujazoea mambo haya.
Mm-mm. Manze, like sijaza, unajua mi napeanga mtu kila mtu like. Alafu mi upea mtu iko time yake.
Oh, ataka kuzunguka. Uboeke live ya Asia hapa ukazunguke.
Hata si kuzurura. Yangu hata nilikuwa poa kukaa hapo but sasa hiyo time yenye watu walikuwa na adresiana chai moto inamwagwa. Sasa mtasikiza chai ama na utaki kunyamazisha watu. Alafu ni mabeste wangu wenye wote naweza ika moderator. Ndio huyu mwingine ana mute mwingine, ndio huyu mwingine anamwambia live live ni mimi nimekumute. Sasa uko like holy shit.
Amepanda guys, amepanda.
Ilibidi tu niambie ati this is too much, fungua tu live.
Amepanda. Ako kwa guest sasa.
Ati thank God I'm home I can listen to Najua imekuwasha Arwa, si imekuwasha hiyo chai.
Wenye uko like
Saseni.
Chai ukiwa home.
Saseni.
Hey, finally shit, tumengoja mpaka napewa tu stori za jaba.
si sasa
Ati stori za jaba.
Oh no, chai
hapana,
Poa sana ati.
hapa.
tuko tunapeana stories za jana tuko tungoja. You know she there's a lot happening guys, sorry. There's been a lot happening on this street, unajua.
Yeah.
Story mob sana imekuwa ikihappen TikTok, like here and there and all that. And of course we like this kind of tea. You know, it's interesting. It's like watching a movie or crime channel, you know, ID channel and all that. And me, these are my kind of things. I love them because they're quite intriguing and all that.
Guys, hebu munitapie tapie wadau.
So
Tapuru tusikiza nitasema nini.
unajua hapa ni kama uko home. So you be you, do you, feel free.
So first of sawa.
Kabisa.
And I don't take that for granted. And again, I to Edna for not speaking up and telling her what I was against her. And I think I am clear. Am I clear? Mnanisikia?
Loud and
Ongea,
Hello?
clear.
tunakusikia, tunakusikia.
Yeah, tunakusikia vipoa sana.
Hatutaki kuinterrupt. Wewe ongea tu kiflow.
I want to say sorry to Nelly and Roy For not telling them what I was against. At some point, I told Diana to go tell Edna to unblock me. But she told me whatever I have with Edna, we should square by ourselves. I want to say sorry to all that may have been a victim without me knowing. And if I failed big time to say something sooner, because my life was being threatened, you know, Ati, kidogo kidogo, if we go under, we will go together.
Guys, andikeni evidence huko.
I think you people know.
Mwambie alete evidence. Mwambieni huko alete evidence pale alikuwa threatened.
Yeah, guys, evidence.
Story mingi hakuna. Gather.
I want to say that I failed miserably for not speaking up because I was scared of what could have been happening or be done to me, as I was threatened, and still I'm being threatened up to date. I want to assure you all and to tell you all that I'm genuinely sorry. I'm genuinely sorry, and I wish I could have spoken earlier. All this could have not happened. I'm really sorry to everyone.
Guys, andikeni atoe evidence.
You want to elaborate on why you're sorry and what you're sorry for?
I will not elaborate. I think I'm done.
I think it's better to tell people why are you sorry. You are telling them you are sorry. You are sorry because of what? Unajua kama kweli kweli unataka kuomba watu msamaha, unataka kuambia niko pole, nilifanya hivi na hivi na hivi, nisameeni. Hata ukienda kuungama kanisani, lazima utubu hizo dhambi zako zenye ulikuwa unafanya. So unasema you are sorry, you are sorry, you are sorry, umetaja watu wenye you are sorry, but you are sorry for what? Hujasema you are sorry for what? You should you are sorry for what? Ndio uone kama watu watakusamea hata mbele ya mwenye.
Me. And that is what brought all this, because I could not do that dirty work.
Which dirty work? You have been saying a lot, a lot, a lot.
So hebu ngoja kidogo mwa Heaven. Let me speak to her.
Okay.
So all these things that, okay, tuseme, because me and you, first of all, me have never spoken to you. True or not true?
True.
I don't have do you have my number?
Nope.
I don't have your number. Me and you have never even chatted inbox. So I like nataka watu understand that there's no way, like me and she have not communicated, but wewe she, I think wewe ndio ulikuanga like the person that if money was gonna be sent to Kenya, it was going to be sent to you. So wewe, you're sorry because you felt like you were being used to accomplish all these things that she was going to do to these people.
Yes, to unalive them.
So she was going to send money to you and you're the one that was going to pay people to unalive these people that were mentioned.
Okay, I'm sorry for not coming out and saying everything.
So that's why mulikosana.
That's why tulikosana.
So wewe alikuwa anataka wewe umsaidie kufanya hizi vitu wewe. So the reason is ulikataa. So that's why hawakuuawa.
Nilikataa na nikatoka. So kama alitumia watu wengine mi sijui.
Na up to Party ya Roy, were you still involved with her?
I was not there. I had left kitambo.
At what point did you leave?
Hata hizo stori za Nyako sijui za what, I was not around with her.
Mlikuwa mshaachana.
Nilitoka.
So how did you know about these things if ulikuwa umetoka?
Si vile aliniambia na tukaanza kunini, nikamwambia niko na watoto wadogo na nikaanza kutoka toka, nikatoka toka na hivyo ndio nilitoka.
Yeah, but so at what point, how did you know that she was going to do all these things kama ulikuwa umetoka? Because I don't understand this word kutoka.
You know, I had a friend, I had a friend, nilikuwa na rafiki na huyo rafiki yangu, okay, I never wanted hii maneno. We went out our ways after that. We went out our ways. Na huyu rafiki yangu, the friend was told.
Who, the friend?
The friend was Magda.
Chichaoma, just speak, just talk.
My friend, you know me, I don't know these people.
Release your heart, manze. Ondoa hii uzito kwa roho yako.
My friend, okay, my friend, I put my friend on a three-way call with Diana because Diana, you know how Diana works. You people know how she works. And I didn't feel comfortable to be alone while we were speaking together. So I wanted someone to back me up, you see. So now I had this friend of mine. She's also here on TikTok. Then unajua vitu kama hizi mpaka mkae vichwa mbili, kwa sababu mi I thought ni mchezo. I thought ni mchezo.
Hey, hey. Na masimu zikapigwa.
Nilifikiria ni mchezo. I think mnanisikia. Nilifikiria ni mchezo. Nilifikiria ni mchezo. So me I rubbished it off, you see.
Yeah.
I rubbished it off. Ah, mi nikalenga. So vile tuliweka kichwa yetu pamoja, huyu best yangu akaniambia, "Shi, toka hapa. Toka kwa huyu mama atakuweka kwa shida." Nikamwambia that's why nimekuambia hivi. Na hata unaona hizo messages zenye anaweka weka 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 hapo. She's taking them from another friend. So sijui kama nitakuwa na echo. So sijui kama nitakuwa yangu kuwa na echo, watu wakijui kama iko na echo. Iko nayo bado?
No, hauna echo, mimi nasikia uko sawa.
Ya vizuri. Uko clear?
No, hauna echo, mimi nasikia uko sawa.
Wacha nishuke alafu nirudi. Wacha nishuke alafu nirudi.
No, hauna echo, mimi nasikia uko sawa.
Wacha nishuke alafu nirudi.
Kai, nimeishiwa na coins kabla nifikie kila mtu.
Mambo my friend. Ai.
Name.
Aya, Magda nani naye anaenda kumexpose sijui na namba.
Ana track Edna akiniuliza mpaka namba ya picha ya Edna na ananiambia Edna Otieno.
Diana, ni Zoom ama ni si Zoom?
Hiyo time yote ni mimi ndio nilikuwa namwambia fanye. Ngoja.
Ala. I'm glad wanaexposiana.
Hey. Yes.
Leo ndo ile day.
This is the Easter I prayed for. This is the Easter I prayed for, my God. Oh.
I never thought this day would come. Oh.
I'm telling ya. Guys, hata nyi tapuru tapuru.
Mjaona venye shi ameenda wapi yaki na venye nimejikakunguka.
Ni kumoto, ni kunoma.
Guys, tap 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 to 70K. Na mimi kama lawyer naomba manekani ya blue. Najua mimi ndio lawyer.
Leo ati ni nani huyo?
Ni Glado.
Saka ianze, saka ianze. Ngoja niite Sheila Mama.
Guy ebo nini rumors that he saw they killed Chira.
Which one?
We.
Kiri, akaunti yako yenye iko muted ni gani? Inajiita aje? Na ulitype nini? Juu hapa moderators wanakuanga rada. Hata si mimi ndo na muting, ni moderators.
Guys, you need to make sure the state witness is safe and sound as quick kidnapped.
I swear.
Thank you. You guys need to make sure the state witness is well and well protected.
Nani hayuko?
Okaro alikuwa witness namba ngapi, by the way?
Okaro ni like the rich one, ule mwenye ako na pesa, like huyo anafaa apelekwe witness protection.
So, Wakara ni wa kutuma pesa.
Hebu shinya huyo
He?
kubad.
Okaro ndiye alifungua nini Owada, yeye ndiye alianza kwa nini alikuwa cross examined. I hope the thing was fair.
Huyo sasa unajua mpaka location yake inajulikana, huyo ananida apelekwe witness protection because mnaona mpaka wameka address yake.
By then nasikia noma imeshika mpaka Chinedu.
Aligongwa na lori. Si aliuliwa na wenzenyu hapa.
Wacha.
Hai, oh my God.
Haya.
TikTok.
But wewe nikwambia mimi ile kitu moja najua from Diana, Diana anaweza twist vitu.
Mmesikia hiyo?
That one I'm telling you for free. Diana anaweza twist hizi maneno. Hey, I'm Judy. Sasa hata kukota story ya iko walai bilai na ingizie na ichomelee na ingiane na mafala wa believe.
I swear.
Okay.
You don't know what you are dealing with, my friend.
No, we don't know her. Wewe unamjua vizuri at least for many years.
Ati hope ni wao walitumia.
Alafu ujue saizi ude anakuwa intimidated, unaona?
Yeah, umeona hizo ma message zenye zinaingia.
Kuna a lot of intimidation. Lakini shi pia si mchache, usimuone hivyo, hata yeye ni kauzi kivyake.
Si mchache.
Lakini wacha nikuambia, let me tell you guys, unaona hiyo part yenye anasema, unaona hiyo part hii amesema ati alisikiza hiyo story akaita rafiki yake akamleta in.
Kitumbua kimeingia mchanga.
Nakwambia the stuff that Diana anaongeanga, huwezi sikiza peke yako, huwezi kuwa na hiyo nguvu. I swear.
Wacha.
I swear hata mimi nilisema I gotta hit somebody up for this shit.
Mimi tunajua nani pia alikuwa nani pia she pia alikuwa roho juu, unaelewa? Lakini sasa hiyo time ilimtoka, I think ile alikuwa amezidiwa.
Yeah.
Alikuwa amezidiwa.
Like it was too much. Like unajua kutafuta kitu hapa ukuja ucharaze mtu. So unajua unaweza enda tu uangalie msee akiwa amebeat, ulete picha yake ya kitambo umcharaze.
Aya, nyamaza.
Nani amerudi?
Makida, ngojea.
Na ni ati
I know you're not afraid of her, but what I'm saying, if you have to talk, hiyo simu yako haina off button. Okay, simu yawa.
Nilikuwa na track na
Surely.
Koro, wacha tu aweke vitu andataweka koro anena biro kaendi
niliintroduce kwake. Nasikia huyu ameforwardia.
No, lakini wacha nikwambie, hebu ngoja we nani mwa heaven, please
kwayo ng'uono.
Yeah.
mute. Please mute. Like hatutaki kusikia, ngoja. Watu wataenda ati hebu ambie mwa heaven a mute.
Eh?
Wacha ni mute.
Eh?
Si anasema
Si mute, unatuacha na usikii tukikwambia umute. It's not fair. Hatutaki kukusikiza ukimute.
It's okay, I've muted her.
Tunaweza jizumiwa, sikiza.
Nimesha mute, ni sawa.
This is the thing she, wacha nikwambie. Wewe wacha nikwambie kitu moja, wewe hujui the art of war. Unaona kitu ya kwanza hapa hivi ishaenda, imeenda, unaelewa, hakuna kurudi nyuma. What you don't understand ni already wewe usha trigger Diana kutoa screenshots.
各位，这个 女人 勾引我老公。
Hapa kesi si about you. Wewe ushajisema kweli wewe kenye ulifanya. The thing is watu hawaamini story yako. Wewe unaongea, Diana anatoa nini evidence. So wewe ongea. Ongea wewe, yeye kama anafeel kujidefend anatoa evidence because what you're saying, yeye anaback hiyo story up.
Unaona? Ilikuwa watu watatu. Na ndio hizo nilisema it was Roy, Nelly and Edna, hizo tu.
Okay.
Na mimi wakati tuliweka kichwa yetu pamoja, hivyo ndio tuliweka kichwa yetu pamoja and I backed off. And I'm so sorry I backed off before telling these victims.
So when you were in it, what happened while you were still together with Diana? What was supposed to happen to these three people?
They were to be sijui
Yes, unalived. Go on.
Unalived, yeah. They were to be unalived. So mi nikakaa chini nikajiita mkutano.
Na nikuulize, the time alikuwa unalive Edna, was there anything that was already happening? Alikuwa ameanza kumfuata or whatever? Did she tell you anything that you can remember about your story?
No, I did not go further than that.
So what did she want you to do?
We left. Mimi alikuwa nataka nimtafutie watu. Mimi nilikuwa wa kutafuta.
Okay. So ulikuwa utafute watu wa kuwa na live ama hawa watu wenye anataka kupata?
Nimconnect na watu.
Watu wenye watamaliza hawa watu.
So after kuniambia nikamwambia mimi sijui. Then after that I told her off, mimi niko na watoto wadogo na mimi sitaki niende nikule maharagwe. Kumbuka yeye ako US. Mimi sitaki niende nikule maharagwe.
So could it be the only reason that hizi vitu haziku happen ni juu hakuweza kupata watu wenye wanaweza fanya hiyo kazi? Could this be the only reason?
Yeah, hakupata. I guess hakupata juu mimi sijui.
But did you send, kuna evidence Diana anaonyesha
Kuna vitu ulitumia Diana.
Wacha tu aonyeshe hizo. Stop distracting me.
Like we wacha nikwambie Mwa Heaven, please.
Wacha tu aonyeshe.
Mwa Heaven.
Please wachana tu, wacha tu afanye vitu anafanya.
Like Mwa Heaven, si ukazoom peke yako. Can Mwa Heaven.
Nataka muonyeshe pia huko penye nani vitu anaonyesha.
Mwa Heaven, Mwa Heaven, please.
Wacha tu aonyeshe ama basi nishuke.
Hapana, ngoja, ngoja. Watu wanaweza zoom because right now watu wenye wanataka kwenda kuona wanaweza ona.
Nishuke nifunge tu hii simu yangu.
People can look for themselves, Mwa Heaven. Because sisi tuko hapa like for real, Mwa Heaven, this is unnecessary. But life si yangu yenyewe, ati control your own life anyway.
After kumwambia hizi vitu zote ndiye alianza kuji withdraw kwangu kwa sababu pia mimi I never wanted even to call her. Unaona, pia nilikuwa naogopa kwa sababu hizi vitu zingefanyika, nani angegongewa nyumba wa kwanza? Si ni mimi?
Ni wewe.
Magda, can
Mm?
Mimi ndio.
I talk?
Yeah, talk.
I'm the one mwenye shie aliniweka kwa hiyo group, the third person kusikiza the all those stories.
Hebu kwanza jiintroduce, introduce watu wakujue. Si hata ulikuwa moderator wa Diana, so you just introduce yourself so people know how you come in, Miamo.
Okay.
Yeah.
I'm Miamor. She's my best friend out of TikTok for a long time. So I was moderator kwa Diana Rose. So mimi ndo nilikuwa third party hapo mwenye she aliniita kwa hii story. But she sasa the problem with you, you are not analyzing, haupangi hii story vizuri. Kuna vitu zenye unashinda unasahau kusema. Hii kitu haupangi hii story vizuri vile inafaa umwage hii chai vizuri.
Ona Miamo, because tuko na the whole year hapa.
Na ndio nilikwambia hii siku
Wewe unajua hii story, unaweza panga vizuri. Unajua everybody ako na strength yake, maybe ajui kupanga vizuri. Wewe because you know, najua unajua kitu from mwanzo to mwisho, kama unaweza tupangia, hatuna mbio na mtu ana mbio aende.
Miamor, wache niongee alafu nishuke.
Eh, na kuna wase kadhaa.
Hapana, we ngoja, hatuna mbio yako wewe, tafadhali. Kama una mbio rudi kesho. Saizi wacha tuende nao, nataka kuongea.
Sawa.
Umekuja unapata watu kuangua, surely. Hauna hata etiquette.
Kwa heri sasa.
Hapana, kaa kidogo.
Maureen, kaa hapo kwanza.
Yeah, kama wewe ni part of this scandal, jua hata usipojiongelelea sasa itatoka
Wacha akae hapa kidogo.
Hebu nionekane niko na 2
tu nje.
Ni
Ni sawa.
coins.
yeye
So kuwa na patience.
Oh, sina coins.
ako kwa part of this story, ako kwa part of this story.
Sasa si akwe tu na taratibu. Miamo alikuwa anaongea. So what I'm trying to say, Miamo, umesema Nyawishi ajui kupanga hii story. Sasa wewe tupangie hiyo story, kama kuna mali anasahau anakuremind ama hata huo dem mko na yeye. Unaona ndio story yenyu flow juu mnasikia Diana naye anakuwa so organized na umbea yake, by the way, wana recordings, ako na screenshot. Unajua sahii ako hapa na Sudo anasikiza. So anything unasema ataenda huko akucounter atoe evidence huko. So it's a good thing juu mnasema anaenda kuwatolea evidence. So all you need to do is have your story flowing. Hizo evidence akitoa kama hiyo ametoa Magda, kuna conversation hawezi edit zake. You know, it's very simple. Anyway, wacha ni mute. Mtafanya nikunywe pombe ona nini, ona weekday.
Ati tuko pamoja.
Okay. So, na mtu asijaribu kuniambia niongee haraka comment section. So, ati by the time mi niliingilia kwa hii story, already she walikuwa washa ongea ongea sana na Diana, unaelewa? So mi nikaingilia third party hapo, na ndio unaona nikiambia watu au watu wenye wako hapa kwa TikTok wenye wajai interact na Diana hawawezi jua Diana vizuri. Huyo mwanamke anaweza twist story na ageuze mpaka iende vile vile mlikuwa mnashinda hapa kusema vile Ruto amesema barabara iende wapi irudi wapi iende wapi irudi wapi. That is Diana. Ana twist story but kitu inaweza waambia kitu yenye she anasema hapa ni ukweli, na niliambianga she kuna siku itakuja fika hii story ikuje ilipuke, na ndio hii siku. Haya, mimi pe nataka kuambia she, wewe umegwamilia tu kusema hapo mahali pa nani Edna bla bla bla. Why you not talking about ile time tulikuwa tunaambiwa tutafute nini, tutafute mganga tuende aroge Nyako, views zirudi chini. Why you forgetting that?
The hell?
Okay. We, mambo ni mengi.
Si anakuanga amesoma, kwani anaamini uchawi pia ye? Come on, man.
Si tulikuwa hiyo time, si tulikuwa mpaka nini hiyo story nikakwambia hii story itabidi tumekanyagia chini, tuachane na hii maneno, hii mambo yenye Diana anataka kutuweka ndani tuachane nayo.
So yeye mwenyewe ni mchawi.
Si ilikuwa tuende, ilikuwa ni Migori ama Migori about that thing, na tukakataa. Shi nataka useme yes or no.
Eh, ilikuwa hivyo.
Na mbona unasahau kusema vitu kama hizo?
Miamoronge, unajua siko hata kwa nyumba, siko hata kwa nyumba, niko nje.
Wewe ndio naona nikikwambia wewe ongea, hakuna kitu yenye mtu atakufanya juu vitu zilisha happen.
Eh, hakuna kitu mtu atakufanya saa hii.
Sasa
Wacha nikwambie, kitu yoyote ikikufanyikia, hata ukirogwa ni Diana.
anashinda akikuharibia jina na yeye ameshindanga kukutumia, ameshindanga kutumia huyu shi kama puppet. Oh, sijui niende wapi. Oh, sijui nifanyie nini, nitafutie makarau, sijui washike, sijui nani kushinda haya. Kuna siku ingine alisema sijui atafutiwe nini. Hiyo time kufika huyo mtu inafaa sijui ashikwe, hana pesa za kupeana,
Ha? Shi, hebu tuambie nani walikuwa ashikwe na hakuna pesa?
pesa ikakosekana. Haya, tukaambiwa sisi moderators mambo ya mchele. Hiyo mchele juu alikuwa amesema kwa public, ilibidi hiyo pesa aende akope kwa rafiki yake 150,000. Kukopa 150,000, 100K ilikuwa inapeana kwa lawyer. 50K kulikuwa sijui na deni gani sijui ya wapi, na hiyo mchele ikanunuliwa kwa hiyo pesa. Vacation tuliambiwa Mombasa ikakalas, hakukuwa na pesa and that time she was not working, she was jobless. Nani alikuja akaongea hapa TikTok?
We? Akiso, unasema pesa tu ndo inakosekananga. Kama kungekuwa na pesa, watu wangekuwa wamemalizwa.
Hey,
Hey, hey. Yesu Baba wa mbinguni. Echoes of Made.
mi sijui chini nini anashinda kuogopa, anaenda anadanganya.
Na unaona,
Hiyo time Magda walikuwa wanaongea na huyu ati, anaenda anadanganya ati hey, sijui anasaidianga shi kabisa, anamlipia rent sijui eh?
Kristo ndani ya mix.
Ati anamsaidia anamlipianga rent bla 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 bla, but by the end of the day hata hakuna siku yenye huyu dem alishailipia huyu shi ati rent, ama shi ulikuwa unatumiwa pesa behind the curtain na mimi sijajua.
Ati amefikiria immediately.
So unaona nini, ndio sasa hii kitu ifike hapa. Mimi sikuambia Diana anipatie address yake. Address yake alipeana nipatiane huko nini Uganda,
Eh.
atumiwe dawa
Dawa za nini?
dawa ya kupata job na dawa ya kunini ya kupata bwana.
Dawa za uganga. Mimi nilikuwa nafikiria ni dawa za pharmacy. Aki, I'm so naive, my God. The fuck? Yani kwa hivyo so alikuwa apeane address yake.
Ameshinda, ameishi akini threaten nini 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 na manini nini nini, ameishi akini threaten kila siku. If I go under, hata kama kuna mtu niliua tutazika pamoja, kila siku kila siku kila siku. Saa zingine nimeamka asubuhi napata nilianikwa, sijui mimi nimepatia mpenzi Ochot sijui nini yake address yake. Kama ile address ya kwanza ndio nilienda nikaambia mpenzi nini, tukaangusha chini. Unakumbuka wakati mpenzi Ochot alitoa nyumba yake Magda?
Eh, nakumbuka, yap.
Hiyo time akitoa nyumba ya Diana, sisi ndo watu wenye walienda akaangusha hiyo nini, hiyo post. How come tena nikuje tena nipeane account tena ya nikuje tena nipeane address yake?
So pia alikuwa anashuku watu wake wenye wanafanya naye hizi kazi.
E, alikuwa ananishuku ati mimi ndio nimepeana address yake.
Nakwambia hii chai ni moto, my God.
Yes, wenye wajui ni juujuu, wenye wajui ni juujuu alipatiwa na huyu Maureen wa Dubai, si dawa za Panadol.
Dawa ni juju, si dawa za Panadol.
Sasa mimi si nilipeana akatumiwa na huko.
We, na wacheni niwaambie hawa watu wa evidence tutawablock. Poleni, watu wenye wanasema evidence tutawablock. Hapa tunaenda na mtaratara, wacheni story itoke, evidence baadaye, whatever. Sisi tunataka kusikia kwanza, we need to be comfortable. Hebu tuambie shi ati rudi big screen, watu wa tap.
Sasa unaona saa hii Akasema tena anaenda kuchoma nyumba za Jacqueline. Diana ni mtu unaweza mwambia ati twende tuchome nyumba. Siendi, anasema Adwani, nataka munichomee nyumba za Jacqueline. Mimi na kuchoma nyumba na nini kwa hapa hivi, in our culture kuchoma nyumba ni tabu. Mimi nitume watu waende wachome nyumba huko huko kwa Lady Jacqueline, nitume watu, mimi nitume wakora. Mimi najua hata hao wakora.
Na ashai kuambianga kuhusu kupigisha Lady Jacqueline?
Hapana, kuchoma tu nyumba zake.
Oh, okay. Wa kuchoma. Hey God.
Sasa Magda, nikwambia, unajua kesi ya Lady Jacqueline iliisha aje? Pesa ilikaput.
Pesa ndio iliisha. Kwa hivyo unataka kuniambia hizi yeye kujifanya mdosi ni hot air? Miamo. Hello.
Pesa iliisha. Ni kusikia usikii. Wewe huoni mpaka za kulipa huyo lawyer mwenye alikuwa kwa kesi ya Lady Jacqueline, hiyo 100K ilikopwa. Unakopa pesa uende ulipe lawyer ulale njaa.
Usichekesha God.
Ndio.
Yo. Eh, huyu host na yeye.
Pole, host alikuwa na jikuna mkundu.
Shi amepata eko. Guy, ati unalipa lawyer unalala njaa.
Anyway, shi hebu niambieni na miamo na mimi mpango yangu ilikuwa ni aje? Kuna siku nilisikia mkita jina yangu ati pesa ilikuwa napelekewa mtu wa ati mtu wangu mgani huyo?
Mia more.
Mimi sijasikia.
Kuna siku nilisikia kwa recording nyingine jina yangu imeitwa huko ati mtu wa ati. Sasa ninashinda ni mtu wangu wa grao, mtu wangu wa kaveve kazoze. Ilikuwa mtu wangu mgani?
Bado sijakumbuka but nikikumbuka nitakwambia.
No,
By the way, huyu Maureen kuna mali niliona screenshot inamtaja.
Ni sawa. Eh, Maureen pia anajua hiyo story by the way.
Maureen yupi? Mtu yote anajua sio nataka kuongea, you are free. My platform is a safe space. Sasa na nyinyi miamo nini? Nyinyi kwa nini mlitoka job? Mlikosana ama ulichoka tu na kunini kuzura the whole night ukirecord? Juu najua sana sana Shinya Uyoma ndiye alikuwa anafanya kazi ya kuzurura usiku akirekod akikuja kustaki.
Eh, you know, ati me I was not in this nini sana kwa hizo moderator hizo sana. Si unaona hata mi sikujulikana ile sana kama Shinya Uyoma. You see? Mi nilikuwa nacheza chini.
Unajua Shinya Uyoma naye alikuwa sycophant mbaya sana, alikuwa anafuata kila mahali. Mpaka alikuwa ameweka profile yake for the longest time.
Yeah.
Ilikuwa ni picha ya Diana.
Yeah. Yeah. So me I was not into that ile sana but mambo mingi nilikuwa najua na nilikuwa nayasikia hata ingine akiongea yeye mwenyewe. So,
Saa hii mtu amereplace Shinya Uyoma ni JB Kiparangoto. The only difference that Kipara has a platform, she opens a platform and she's a little bit mouthy. But saizi literally mtu amechukua amereplace Shinya Uyoma ni hiyo JB. One of the most hollow woman I've ever met in my life. Too big mouth na kutukana za ujinga, but she's a puppet. She's literally Diana's echo. Diana kinyamba tui na JB pia na nyamba tui. Diana, like I swear to God, I feel so sorry for this woman. But then experience the best teacher. Na hii kiherehere yake. She's a literal, any shadow, literal shadow. I swear to God, sometimes I look at her and I say, oh my good God. Hey, hey, do you know Diana Rose wewe? Hey. Miamo, hebu tupatie story. What else? Nani mamake, anybody that is up there, kama mna nini swali mnauliza Miamo. So Miamo, wewe ulikuwa ushaenda kwa Diana Rose Bondo?
Na so nilikuwa nakuelezea kitu ili nilifanya nitoke kwa umoderator. So ndio nikaambia mimi hizi vitu zenye Diana anashinda kusema mnatafuta makarao watu washikwe, unamwandikishia OB hapa hapa Nairobi bla bla bla. Nikamwambia hizo vitu mimi sitaweza. Nikamwambia mi I don't like to be a part of from vitu zenye watu wanashinda kulia because umeenda kufanya hivi na hivi na hivi. Na nikamwambia before TikTok I was living, na bado saa hii naishi na sikuli TikTok.
So that's why mi nikajileft mwenyewe, nikajitoa umoderator before hata Shinya Uyoma hata wakosane na yeye, mi nikajitoa, but nikamwambia be careful,
Naitwaje ukiwa moderator wake?
hivi tu bado
Lakini huyo alikuwa chini ya maji, ningekuwa hata nomjue huyo alikuwa wale wa chini ya maji ya. Na nini ulikuwa unalipa how much per month?
hakuna pesa tulikuwa tunalipwa.
So what exactly ulikuwa tu na you were just a moderator like roho safi tu. Si hakuna there was small, no small little packs lakini mchele ulikula donge.
E, mchele naye tulipewa,
Sasa at least ulikula mchele.
mchele naye ilinunuliwa ni Shinda alikuwa the deliver.
Oh, kadeliver kilo zako 20. Hiyo najua ilikula for one good month. Si mbaya. Pishori, pishori maji kilo 20 dongo crutch. Na holiday ile holiday mlikuwa muende.
Yeah, ilikuwa hiyo hakuna mahali tulipelekwa.
Amkupelekwa holiday? Lakini mlikuwa silisema hapa kwa public mnapelekwa holiday wewe mpaka watu wakatamani sana kwa nini? Kwa nini moderators wa Diana.
Ati pesa haikukua, we unaona pesa ya kununua mchele ilikopwa, ndio mchele ikanunuliwa juu ya kutoa aibu. Sasa ndio pesa ya kutupeleka Mombasa, watu wote ningetoka wapi? Na unaona walikuwa jobless.
Ala, alikuwa jobless na alikuwa anashinda job akiongea akiwa nini job yao.
No, I think kuna ile time fulani ati before aanzange kwenda job anakuja live, kuna a period alikuanga hana. Unakumbuka ile time yenye hakukuwa na nini? I think venye alifanyiwa surgery. Kuna time Diana, ile time alikuwa kwanza, ile time mlikuanga live na yeye, hiyo time Diana hakuwa anaendanga job.
Yeah, ile time yenye walikuwa wanaingia na ati sana sana sana, most of time na ati live those days.
Hakukuwa anafanya kazi at that time.
Sasa huyu Shia ameenda wapi? Na yeye ndio mwenye hii chai, na yeye ndio alikuwa headquarter.
Lakini bwana nani si ako like outside the country. Bwana Yashi.
Yeah, she hata ako kwa on compound kwa kwake, alipi rent.
Na ile time Sheila alienda kwa Kawangware kutafuta ule demo za ule demo alikujaga hapa, ule alileta story ya nani ya Lioness na waganga, unaweza mkumbuka? Unamjua ule demo?
Eh, nilimwona tu hiyo siku kwa live but simjui ati kuongea na yeye. Ah, ah.
Wewe kwenda kutuma kwa Kawangware.
Ah, ah.
Ah.
Mm.
Oh. We, lakini hii sasa story ya kuana wewe kwa hiyo mpango amka kwa hiyo mtaratara akishia rudi nasikia kulikuwa na list refu.
Yeye ndiye alikuwa mwenye hizo vitu. Mimi hapo nilijiondoa, mimi nikasema no, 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 no. Na hata nilikuja kusikia after, sio hiyo time, after ilikuwa imepangwa.
All right. Na nini na kwa mganga kwenda kuchukua dawa Uganda hukuenda? Hiyo mpigwa simu. Guys, anybody yako hapa anaweza nitafutia hata mimi nataka dawa ya viewers. Tafadhali. Mtu inbox me kama una mganga anaweza nipatia dawa ya kupata viewers tafadhali. Sasa ile naongea live na tafuna ama whatever please. Biashara ya ready, hii ni ready business.
Sasa ya viewers ati na watoboki ni wa nini?
Mi nataka ya wateja niuze nywele.
Ni nataka sycophants, sitaki viewers, nataka wale nikienda ile wewe anasema koma ati, koma ati, unaona kama hizi vigunyo zinakuja hapa hivi.
Hapana, hapo.
Nataka ya vigunyo.
Guy yaki we.
Alafu pia nataka wa gift award. Nimetoka imagine uko na 800 viewers lakini hata rose moja inapita hakuna. Hizi ni swara staki.
Mi nitafutieni dawa za nipate wateja nywele, nikileta nywele leo zinaenda zote, kesho naleta zingine.
Ala.
Yaani watu wanatafuta dawa za kutafuta bwana.
Nitoe sticker.
Ameniforwardia hapa, akiniforwardia location ya Edna Otieno mpaka namba ya Edna. Umesikia? Alafu ule mwenye alikuwa na track Edna, huyo polisi aliniintroduce kwake.
Unasikia? Ndio huyu amemforwardia. Si mnaona hiyo ni forwarded?
Yeah.
Si mnaona hiyo ni forwarded?
This lady operates Dandora Kariobangi.
Yeah. Yes. Ndio hiyo iko forwarded.
Dandora dispensary.
Yesu.
Nikampigia. Ehe. Tuendelee. Si anasema mi ni
Nani anapigia Kadoshile na watu bundles ziko minutes.
Glow Queen. Ah, mbona anapiga simu munitapie guys tapuru.
haileti hizo nini zingine nataka kuleta, ngoja uone. Siendi kazi Paulina. Sifanyangi kazi. Haya. Niko hapa ndani ya choo. So hapa ngojeni kwanza niwaonyeshe. Hapa Shinya Uyoma pia hapa ndio mimi ndio nilimforce, si ndio? Ngoja niwaoneshe. Huyu ofisa wake mwenye alikuwa na track Edna alikuwa anamtumia hizo vitu. Na nataka niwaoneshe namba ya Shinya Uyoma, ngojeni. Amesema nina chat na mtu. Wacha niwaoneshe namba yake. Ngojeni one second. Nataka kusave hizo screenshots poa niwaoneshe. Ama nikutumie TD, ngoja.
We, leo ndio Judas aliuza Yesu 30 bob. Tuko Easter. Guys, tap tap. Hey, hey, hey. Tap tap tuite.
Haya. Upa mjaniita nani Glado?
Hatujakuita.
Oh, sawa.
Tumesema leo ndio Judas aliuza Yesu 30 bob.
Hey. Guys, let's tap tap tapuru tufike 100K sasa. Aya, he, ona ni kama tunapitwa hii side ingine, wacha niwaekee sauti.
Haya.
And I'm so sorry I backed off before telling these victims.
Naam. Na
So when you
hakuna kitu kama victims. This woman wanted money. Alikuwa anataka kunitumia apate pesa.
Ah.
Na yes. Na nataka kuchezesha recording, alienda kucomplain kwa Maureen ati nimechange, sitaki kuongea na yeye after nilikuwa nimesha nini. Haya, ngoja kwanza nishuke nipande nionyeshe.
Aya, sawa.
Okay.
Aya.
Kadoshile. Jehova wanyonyi.
Guys, tapuru.
Guy, tapuri hiyo ni siku ya Judas guys. We,
Judas Iscariot.
Jesu mwathani. Hiyo ni siku ya Judas.
Sasa it's officially Judas tena si Cindy TikTok ishachukuliwa na mtu mwingine, yes.
Enyewe. Aki. Unajua mimi TD nashangaa confidence ilienda wapi? Anatetemeka. Why?
Sana.
Haya, niweke kwa big screen.
Aya.
Haya, ndio hiyo mpaka jina ya Edna. Si mumeona?
Ndio hiyo Edna Oluoch Atieno.
Na hii ni Shinya Uyoma.
Kariobangi Lights, Kariobangi site ni hivyo. Kariobangi Lights Industries, ndio hiyo zone everything.
Na hii ni message kutoka kwa Shinya Uyoma.
Wololo.
Nimekutumia uangalie.
ID
Nimeona.
Umeziona?
mpaka ID.
Mpaka na, yes, mpaka ID.
Naona ID yake imeanza na 28.
Na
Kwa hivyo ako 34.
yeah. Yeah.
We, my Lord.
Ni Shinya Uyoma alikuwa ananiforwardia. Weka yenye inaonyesha namba yake kidogo huko juu TD.
Yes.
Ah.
Anasema eti alikuwa
Poleni guys, lazima tungaanguka kidogo juu ya nini. Rudini, ilikuwa juu nilikuwa naendea hizo nini. Nilikuwa naendea hizo. Diana, poleni.
Aje na vile kumewaka.
Ya, ni juu nilikuwa nimetumiwa hizo recording kuenda kuchukua kwa WhatsApp tukaanguka.
Okay.
Sijui di yako wapi, alikuwa anataka gani? Nimezitoa zote niko nazo sasa.
Ah, we TD nawe kadoshelea mpungulwa.
Amepungulu wapi? Ah, ndio huyo amefika. Chani.
Guys, stop tap to 100. We
Let's tap tap guys, ndio tusianguke. Aya. Aya, Magia, mnichukulie pia Magia kaa hapo kwa guest. Wacha niwaekee just a minute. Niji expand.
Story. Sasa wewe
Unaona? Hapa akakuja kuniambia, alikuwa ananiambia hapa eti nikiamka, unasikia?
Expand Diana.
Nikamwambia add me kwa call. Unasikia? Unaona missed call za Shinya Uyoma?
Yeah, a lot.
Unamuona? Hivi ni yeye ananipigia. Nikamwambia add me kwa call.
hizo
Unasikia? Hapa akaanza kuniambia kichiewo to gochi Maureen ochiegni dhi e chiro. Huyu rafiki yake mwenye alikuwa anatuconnect na polisi alikuwa anauza kwa samaki kwa duka kwa soko. Akaniambia nikiamka nimpigie ule Maureen ako karibu kwenda wapi sokoni. Akapiga missed call. Akapiga missed call tena, akanitumia tracking ya Edna, ndio hiyo kutoka kwa rafiki yake.
Oh my goodness.
Ndiye akanitumia location ya Edna tena. Sikia, tuko hapa juu, tumetoka kwa group call. Umeelewa? Akatuma hapa.
Ndio group call hapo. Two people were invited.
Yes. And people are invited. And guys, I have the recording. I'll play for you. Hapo. Alafu akakuja hivyo akaniambia hivi link, akanitumia link ya hiyo kitu na ikanitolea hii, nikamwambia mimi Google yangu inatoa hii location.
Ala, nimeona PCA hapo Dandora phase 5. Eh, wa
Hapa hii siku walimfuata mpaka kwa nyumba, umeelewa? Na hakunipata kwa simu. Huyu Shinya Uyoma ndio waliamua na kina Maureen, nitawachezea recording eti watavaa buibui. Ndiyo. Na hiyo siku nilikuwa sawa, siku available.
ya
Unakumbuka akinipigia?
kumbe ni juzi. Nimeona September 12, 2024. Kumbe ni juzi.
Yes, unaona alinipigia, ndio hiyo alinipigia.
So from this Google Maps,
What? Kumbe ni kitu ya juzi.
Yes, unaona?
from hii kitu yenye huu DC anatuma, then it means that Edna anaishi hiyo ile ya hapo Kariobangi Light Industries, because anaonekana between Kariobangi Light Industries, Dandora, Kariobangi Light Industries, Dandora Dispensary, Kariobangi Light Industries.
Yes. Yes.
So anaishi Kariobangi Light Industries clearly.
Yes, hao ndio walikuwa na mtrack alafu wananitumia.
Ha?
Hao ndio walikuwa na mtrack na Shinya Uyoma ananitumia. So in the whole of this process Shinya Uyoma akarealize ya kwamba kumbe she can make money out of me. Akaenda akaambia ule Maureen asiniongeleshe. Unasikia? So Maureen nilikuwa nikimpigia na nidanganya eti mtoto wake ako wapi? Kwa hospitali ako na sickle cell. And guys, I have the recording. Kumbe ameenda kwa moderator wangu akiambia moderator wangu akicomplain ati huyu mama anataka tumfanyie kazi ya kushika mtu na anataka alipe 50,000, mi nataka alipe 300,000. Wacha arant hapo kwa ati mi namletea recordings live asikie sauti yake. Guys, you are dealing with a demon. Unasikia? Hakuna kitu kama story ya Nyako. Story ya Nyako ni bullshit. Hizo ni lies.
Alete evidence. Hiyo tu. Hizo ni lies. Mi na deal na evidence. Me, I'm not going to accuse Shinya Uyoma falsely. Naleta kila kitu hapa. Sawa, mi na deal na evidence. Me, I didn't know this woman. Yeye ndiye aliniintroduce kwa Maureen. Sawa? So akakuja kusema eti oh, huyu mama anataka kutumia ati alipe sijui 50,000 pekee, ati mtu aende akashikwe. Hey, iwezekani. Akaenda kulilia moderator wangu. Moderator naye akamrecord, akanitumia, akaniambia, Diana, kama kuna kitu unafanya na Shinya Uyoma, jisongeshe polepole. That is the time I stopped talking to Shinya Uyoma, guys, because she wanted to con me using this issue ya Edna. Unasikia? Na story ya Roy hakukuwa na kitu ingine. Roy nilisema very clearly nataka kumkamata and that is what I did. Nilikamata Roy na nikaambia kina Shinya Uyoma, I don't want you involved in this. Na mimi unajua naongeanga na recording. So muulizeni huko awawekee recording. Alafu mumwambie yes, na mumwambie kesho asubuhi angoje live yangu, nitaweka kila kitu paruanja mpaka recording ya bwanake akimpiga.
Evidence.
Yes.
Eh? Gosh.
I'll put everything.
Well,
Me, I'm not going to joke with her. Ati bado anakuja hapa na mauongo. Anakuja hapa na mauongo gani? My friend, natoka kazini.
bado anaendelea kurant.
Oh, she will run mpaka ati I'm sorry. What are you sorry for? Chekesha. Ngoja ni
Judas amefanya kazi leo.
Rudi jo kwanza tumsikize.
Kwa wachawi watu tunaenda. Ati none of you are safe either.
Ameishi akinithreaten kila siku. If I go under, hata kama kuna mtu niliua tutazika pamoja. Kila siku, kila siku, kila siku. Saa zingine nimeamka asubuhi napata nilianikwa, sijui mimi nimepatia mpenzi Ochot sijui nini yake, address yake. Kama ile address ya kwanza ndio nilienda nikaambia mpenzi tukaanguka chini. Unakumbuka wakati mpenzi Ochot alitoa nyumba yake Magda?
Eh, nakumbuka, yap.
Hiyo time akitoa nyumba ya Diana, sisi ndo watu wenye walienda akaangusha hiyo nini, hiyo post. How come tena tena nipeane account tena ya
Uongo. Wacha niwaoneshe chats za Shinya Uyoma na nani na mpenzi wa Choto.
yake?
Wacha niwapee chats.
Pia alikuwa na watu wake wenye
Mkitaka kuona
Haya.
wanafanya naye kazi.
nyoka.
Alikuwa ananishuku ati mimi ndio nimepeana address yake.
Nakwambia hichi moto, my God.
Yes, wenye wajui ni juujuu, wenye wajui ni juujuu alipatiwa
Thank you guys for the heart me. Munimalizie hiyo live goal ya heart me guys.
dawa za Panadol. Sasa mimi si nilipeana akatumiwa na huko.
We, na wacheni niwaambie hawa watu wa evidence tutawablock.
Yes, what is my evidence? Kaende kaende evidence.
Watu wenye wanasema evidence tutawablock. Hapa tunaenda na mtaratara, wacheni story itoke, evidence baadaye, whatever. Sisi tunataka kusikia kwanza. We need to be comfortable. Hebu tuambie shi.
Magda ashajua ni hii chai ni duvia.
Big screen watu watatu.
Haya, akasema tena anaenda kuchoma nyumba za Jacqueline.
Amesema hakuna evidence.
Dana ni mtu unaweza mwambia ati twende tuchome nyumba. Si yeye anasema Adwa nataka mnichomee nyumba za Jacqueline. Mimi na kuchoma nyumba na nini kwa hapa hivi in our culture kuchoma nyumba ni tabu. Mimi nitume watu waende wachome nyumba huko huko kwa Lady Jacqueline. Nitume watu, mimi nitume wakora. Mimi najua hata hao wakora.
Na ashai kuambianga kuhusu kupigisha Lady Jacqueline.
Hapana, kuchoma tu nyumba zake.
Oh, okay. Wa kuchoma. Hey God.
Sasa Magda, nikwambia, unajua kesi ya Jacqueline iliisha aje? Pesa ilikaput.
Pesa ndio iliisha. Kwa hivyo nataka kuniambia hizi ya kujifanya mdosi ni hot air. Miamo. Hello.
Pesa iliisha.
Ngojeni.
Nikusikia huoni mpaka za kulipa hiyo mwenye alikuwa kwa kesi ya Lady Jacqueline, hiyo 100K ilikopwa.
Ngojeni niko.
Unakopa pesa uende ulipe lawyer ulale njaa.
Yo. Host na yeye.
Host alikuwa anajikuna mkundu.
Shapata eko. Guy ati unalipa leo unalala njaa.
Anyway, hebu niambie na mimi mpango yangu ilikuwa ni aje? Kuna siku nilisikia mkita jina yangu ati pesa ilikuwa inapelekwa mtu ati mtu wangu mgani huyo?
Mia moja.
Sijasikia.
Kuna siku nilisikia kwa recording nyingine jina yangu imeitwa huko ati mtu wa ati. Sasa ninashinda ni mtu wangu wa gra, oh, mtu wangu wa Kaveve Kazoze. Ilikuwa mtu wangu mgani?
Hadi sikumbuka, but nikikumbuka nitakwambia.
No.
By the way, huyu Maureen kuna mali niliona screenshot inamtaja.
Maureen pia anajua hiyo story by the way.
Maureen yupi? Mtu yote anajua sio nataka kuongea, you are free. My platform is a safe space. Sasa na nyinyi miamo nini? Nyinyi kwa nini mlitoka job? Mlikosana ama ulichoka tu na kunini kuza the whole night ukirecord? Juu najua sana sana Shinya Uyoma ndiye alikuwa anafanya kazi ya kuzurura usiku akirekod akikuja kustaki.
You know, ati me I was not in this nini sana kwa hizo moderator hizo sana. Si unaona hata mi sikujulikana ile sana kama Shinya Uyoma. You see? Mi nilikuwa nacheza chini.
Unajua Shinya Uyoma naye alikuwa psychophant mbaya sana, alikuwa anafuata kila mahali. Mpaka alikuwa ameweka profile yake ilikuwa ni picha ya Diana.
Yeah. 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 So me I was not into that ile sana but mambo mingi nilikuwa najua na nilikuwa nayasikia hata ingine akiongea mwenyewe.
Sahii mtu amereplace Shinya Uyoma ni JB Kiparangoto. The only difference that Kipara has a platform, she opens a platform and she's a little bit mouthy. But saizi literally mtu amechukua amereplace Shinya Uyoma ni hiyo JB. One of the most hollow woman I've ever met in my life. Too big mouth na kutukana za ujinga, but she's a puppet. She's literally Diana's echo. Diana kinyamba tui na JB bana nyamba tui. Diana, like I swear to God, I feel so sorry for this woman. But then experience the best teacher. Na hii kiherehere yake. She's a literal, any shadow, literal shadow. I swear to God, sometimes I look at her and I say, oh my God.
Okay. Wacha tuende kwingine.
Do you know Diana Rose well? Do you know Diana Rose well?
Kwa tusikie vile wanasema.
Tusikie, okay.
Keepers. Kwani mnatoa? Cha tusikie vile wanajibamba.
Miamo. So, Miamo, wewe ulikuwa ushaenda kwa Diana Rose Bondo?
Endeni hata kwa JB ama mnataka kukaa huku Tidi?
Nakuelezea kitu ilinifanya nitoke kwa moderator. So ndio nikamwambia mimi hizi vitu zenye Diana anashinda kusema mnatafuta makarao watu washikwe, unamwandikishia OB hapa hapa Nairobi bla bla bla. Nikamwambia hizo vitu mimi sitaweza.
Ndio maana TikTok left, right and center.
Okari anataka ya mtoto, Okari ya mapenzi. Lakini ya Okari ni same na ya nani na ya Diana.
Okari sama apate mtu.
Hey God.
Awada, nimeachana na Okari kwa sababu Okari anazungukanga na kwambia, unasikia mmoja anaambiwa anapendwa, mwingine anapendwa. I don't want heartbreak. Oh. Mi sina pesa za mganga. We? It is, Okari si ni player, player, player.
Okari ako na pesa, if you have money you can do anything Owada. Mtu amesota ndiye hafai ku play. Okari play play kabisa.
Okari ni player.
Na si ashasema gaiwa hataki seriousness. Ati Okari ni wa misi. Okari ni saile tunampata tunamkula. Okari si wa mtu Owada. Saile umepata na Okari unagongana naye. Hakuna Okari is not Saile mko naye ndio wako.
Okari ni wako sasa ile mko pamoja.
Okari is our nini? Is our community husband. Usituletee.
Huku sikia sisi tuna hangingi out na yeye akiniambia babes na hajawahi nipatia hata ka lion. Nimesikia ameenda akatupa two lions ati kwa
Anatupa malens wewe tu unapatiwa tu nini?
Usiniite babe tena.
Oh, just be patient with Okari. Okari is a sweet.
We the only thing unapewa ni false attention.
Ati naambiwa tanga tutafly wapi to the moon na wengine wana
Ona, hebu ngojeni, wacheni huyu amwage chai jameni. Huyu Mia Mosi nataka kuongea yawa.
No, alikuwa mmenyamaza, mlikuwa mmenyamaza.
Tata ameenda.
Oh, jua nimeona ameandika hapo comment section.
Amedrop.
Hebu pandeni mtupatie chai na nyinyi Mia Mo. Nini bana?
Na pia ndo anaweza nunulia ng'ombe, kila mtu ng'ombe mkakunywa maziwa. Wacha mchemoshere kilo 20.
Kwanza unakula mshere bila nyama, si utavimba makai.
Hapa kuna mtu anaweza nunulia ng'ombe mkakamwe maziwa, wachana na mshere ukauka na durungi. Mnakulishwa mchere bila nyama.
Guy, haki ati.
Alitaki the Don anasema hebu ni blockieni huyo nani huyo Chaki the Don anasema nyamazeni tafadhali.
Chaki the evil don amesema
Thank you.
pandisheni huyo nani Miamo na nani ako wapi shi. Imagine mnakula mshere bila nyama, si mtavimba makai kwa shioko we.
Miamona na nina she will support, will protect you kweni freeze. You are very very okay. So unajua Diana kwa ground anaga hata connection.
Sasa na pia nani Maureen, tuna need Maureen, tuna need Nashi wapande.
Pandeni, you are 100% protected. Mko protected, msijali. We will look after you guys accordingly.
Na tunajua hapo, acheni tu niwaambie ukweli, if anything happens to you ni yeye.
Ati nimepigiwa simu nikaambiwa niache kumwaga hiyo chai. Sasa
Nani amekwambia tena guy?
Sawa,
Rafiki yako ama adui?
unajua at this point in time, Maureen, it's entirely up to you guys. Unaona, because most of the things are out here anyway. Unaona? Nyinyi ndio mnadhalilishwa, stories zinatolewa. So it's entirely up to you. Sisi tunaweza tu wasaidia mkijisaidia. If you are not willing to help yourselves, free and fair, aluta continue.
Na wameanikwa na Diana by the way, that time nikitaka kuzoom mkikataa.
Na unajua,
Wacha nikwambie Miamo, kuna location nani alikuwa anapeana na nani ameonyesha ya September 12. I think it was September 12. Huyu nani alikuwa anapatiana nini malocation manini vitu nyingi tu mumeanikwa like Diana ametoa na evidence na amesema kesho ni kama alikuwa anamrecord kesho atakuja kucheza recordings.
you see, at this point in time, Diana has nothing to lose because she knows this thing is out there, okay?
So
Na Diana, one of the things about Diana, Diana anakuwa na file everything, screenshots zote, recording zote, atazileta hapa. So honestly speaking, whether you people talk or not, it's gonna be out here. Unaona? So the choice is yours. Sisi hatuwabembelezi na hatuwalazimishi.
Exactly. Na lazima ziko kwa bloggers hizo zenye na ma DCI locations, mlikuwa mnapatiana location, ndio nilikuwa nataka muone, manake pia huyu she alinini vitu vingi sana,
Yeah, because there's nothing we are gaining. Yeah. Wacha nikwambie, you see the reason why I think they also wanaongea wakiogopa because they're also part of it. So they do not sort of want to incriminate themselves. Unaona?
very big part. By then ndio nilikuwa nataka msikie sasa, ndio muone at least both part, but nani akakataa. Huyu she ameplay a lot of part, akapatiana
Ziko kwa bloggers tutazipata huko, hizo bloggers najua
Aki
ziko kwa blogger
vizuri.
msipandishe Angelica, hiyo kiti ni ya watu wa uko na udaku.
wakapatiana huyu she akapatiana ninio pin ya Edna penye yuko nini nini, walikuwa wana work na DCI zote screenshot zimewekwa na evidence.
You see, let me tell you what happens here. Unajua hizi vitu zote hao walikuwa wanatumwa. So all they have done,
Sasa wewe hiyo story umetoa wapi mwa Heaven ati walikuwa na work na DCI?
Si, nani ameonyesha nini screenshots? Si sasa nikiambia Magda nikitaka muone mzoom,
So alafu wewe ukaona ati walikuwa wana work na DCI.
I think we should let Heaven show us that side.
hakuongea na mdomo peke yake. Let me tell you Magda, hajaongea na mdomo, ameongea na screenshots,
Yeah. Exactly.
Si mimi
ameongea na
Let them show that.
niliwaambia sikiza, let me tell you.
evidence.
Nani anasema exactly?
Huyu she pia yeye aliplay very big part. Let me tell you Magda.
No, listen to me, like for real mwa Heaven.
Ulikuwa
Hata nasikia tu yani by the way hata sijui like sina kitu mzuri ya kukwambia by the way.
no, usiniambie mi naongea kitu yenye imekuwa hapa, unasikia?
Heaven is right.
Mi sikuagi side ya mtu yoyote wewe.
Sikiza nikwambie, hatuko hapa.
Mimi simjui Diana, Diana anijui.
Sikiza nikwambie.
I'm just talking something yenye iko hapo.
Yeah, but like sikiza nikwambie, like sisi hatuko hapa kupersecute Shinya Uyoma. Hatukatai she played a big part. That's why amesema she's sorry na Diana ataleta vitu zake. We are not here for that. Wewe unatutoa from the mission yenye iko hapa. She amekubali.
Mimi niko both sides. Wacha nikwambie, I'm not, mimi silalii side moja.
Na si uende hiyo side ukasikize.
Nani Magda?
Kwani unafikiria mimi sikuona screenshots? It's not about
Sasa nijipendekeze vipi kwa Diana? Mimi namjua Diana, Diana ananijua, nijipendekeze.
nani amesema unajipendekeza? Wewe unaongea na mimi, unaongea na comment section because mimi ndo nakuongelesha, sijui unajibu nani na mimi nakuongelesha. Wewe hatukatai, pia sisi tuko na simu zingine. Kwani unafikiria pia sisi hatujaona hizo screenshots? Why do you feel like you're the one that is the only one unaona huko? Mi si nimewaambia, mimi nikipeana story yangu kabla Shia kuja, nimekuambia mimi Diana forwarded to me ID number ya nani ya Edna and all this stuff alini forwardia and I knew your shit ilitoka kwa she because Diana mtu wake kwa ground is she. So wewe you are telling us something we already know, like it's new information. We are beyond that point. Yes, she was involved. Duh.
She was part of this.
But get my point as well. Nani anasema hataki?
But that's not my point though. I'm being sarcastic.
But sasa nataka pia unielewe Magda, sijui kwa nini unanirukia rukia.
Oh my God. Sitaki kukuelewa because we are not here for wewe.
Nielewe pia mimi. Wewe unataka pia kulanda side moja.
Stop making it like we are explaining it.
We have to be in the middle here.
Anyway, ongea.
Mimi kitu yenye nilikuwa nataka kuongea pia nisikize, nimenyamaza nikakusikiza pia na nisikize dakika moja.
Sikiza, sikiza nikwambie kitu moja. Sikuwa nimeland, sikuwa nimeland.
Umeninyang'anya mic.
Sijaland.
Umeninyang'anya mic. Magda, nilikuwa naongea.
Nimekunyang'anya mic for a purpose because you're not even involved in this story.
Ah, sasa for a purpose wewe unataka usikize Magda na wewe hutaki kusikiza watu wengine.
Ati because wewe umeenda ukazoom kwa Diana, we don't care kama umeenda ukasikiza unapoesha chai, tunajua like because ni sitaki uongee.
Wewe unataka usikizwe. No, umeninyang'anya mic, let me talk, let me land and then you continue, Magda.
Nimekunyang'anya because unakuanga na muhahe, uko na kimbelembele.
Ai, wacha nikwambie Magda, umekuwa ukiongea the whole time. Hii si life yako.
Because I'm involved, because mi nilikuwa hapo, wewe ulikuwa hapo.
Let other people also talk. Let other people also talk, Magda.
No, were you there? No, but were you there, Mwaheaven?
Hii life sio yako. Umekuwa ukiongea, tumemute.
Mi ndo nimeanzisha hii story hapa.
We want also to talk.
Mi ndo nimeanzisha hii story hapa, the hell?
Nani hapa? I want to answer pia huyu nani penye nani ati penye alikuwa akiongea kwamba kila kitu kiko nje. You know, venye wanakata kuongea, let me finish also my point. Venye wanakata kuongea, venye ati anasema already kila kitu kiko nje. Ndio mimi nikawa namwambia everything it's already nje kwa sababu tayari Diana anakuja na screenshots.
But wewe unashinda ukituambia kuhusu ati umeona kwa Diana ametoa screenshot. We don't care about screenshots za Diana. We are here for Shinya Oyoma na story ya Maureen.
Na kuna locations zenye nani Diana ameweka location.
Tusikize hii style alafu tuta compare notes.
Huyu she alikuwa amepatiana locations za kina Eda washikwe.
You're telling us stuff that we already know.
Ai, mbona pia wewe unapendaga kusikizwa nani Magda, lakini utakage kuweka watu wengine pia wasikize. That is not good. Tumekusikiza the whole time. Si poa mazee, hata pia watu wengine
Naomba mic.
No, but ni venye wewe unashinda.
wasikize.
One thing inanibo, sikiza nikwambie.
We are here all day. Tangu kwa nini ianze?
Do you know what inanibo? Kenye inanibo na wewe, wewe unashinda ukituambia vitu zinafanyika kwa live zingine.
Nakuboa vipi? Wewe upendi, wewe unataka tu kusikizwa, wewe unabo. Wacha nikwambie, wewe kila siku watu wakiongea unabo.
Ni kama watu hawawezi enda wakajionea.
Watu wakiongea wanakubo.
Wewe si utuambie kenye inahusu kenye tunaongelelea hapa. Why can't you speak to the topic?
Ai, Magda, wewe unataka tu usikize tu wewe, usikize tu wewe.
No, my main issue ni why are you not speaking to the topic?
Tumekusikiza. Hata pia watu wengine waongee wamalize, wache kuwanyang'anya mic. Acha watu wengine waongee, wache kuwanyang'anya mic, Magda. Si poa. Life it's not your life. Ingekuwa ni life yako ningeshuka ningekuheshimu.
Mimi wacha nikwambie kitu ya kwanza.
Nikatoka. Because life is yours.
Mi hata nili drop live yangu ndio tukuje hapa juu ya hii chai.
Let other people also talk. Let other people also talk. Magda pia wacha nikwambie, acha pia watu wengine waongee.
I drop my life to come here ndo tukunywe hii chai. What the fuck do you mean?
Wacha pia watu wengine waongee. It's not only you. That's why tuko kwa box.
So maliza kuongea ni respond because I have something to say.
Ndio maanake tumepanda hapa tuko kwa box, Magda. It's not always about you.
Wewe kenye unanibo nayo, nikwambie kenye unanibo nayo, unanibo the fact that unashinda ukizoom, alafu ukizoom unashinda ukituambia kuhusu kenye inazumiwa huko.
Tumenyamaza tukanyamaza, umeongea umeongea, tuwache watu wengine waongee. Ai, kwenda huko na wewe. Sasa nikisema si niliondoa kuzoom.
Si tunaweza drop tuende huko.
Ni mimi nilikuwa naongea ukaninyang'anya mic, Magda.
Nasoma comment section, kwani comment section I'm not here for you. Who the fuck is comment section?
I was talking. Kila mtu ako hapa anataka kuongea.
Ati comment section.
Magda, no, you should also let other people talk.
Ati listen to comment section. Why should I listen to comment section?
Let other people also talk.
Mwaheaven, mnapoesha chai, mnapoesha chai.
Kwenda huko.
Sisi tunataka chai na nyinyi mnaenda mnazumu kwengine.
Yeah, Magda, it's not always about you want to talk, talk, talk.
Hii chai tunataka
No, but why are you zooming somewhere
Also, they want to talk.
imwagwe,
else na
Also, they have
hii
tunataka kuongea story
opinion.
chai tunataka
zetu?
It's not only you, you
Let
imwagwe.
have a opinion.
Mwaheaven talk too.
And that is why we are here on this box, all of us.
Kila mtu atapewa mic, tunyamaze, kila mtu tuongee in turns.
Ah.
So what are we comparing to if the others?
Kila mtu apewe mic na tunataka hii chai. Mnatu confuse kama sisi bloggers. Tafadhali, we need this tea.
Sasa mimi nilikuwa ninaongea, Magda ameninyang'anya mic.
Tafadhali tulia, Mwaheaven, Mwaheaven, shida yako ni Mwaheaven, shida yako ni kuinterrupt watu wakiongea.
Haya basi ongea, madam kuongea. Ongea. Shida yako ni vipi ulikuwa wewe mama KOT? Shida yako ni nini?
Unaona?
Nimekuwa hapa. Si mimi nilikuwa naongea na Magda kaninyang'anya mic.
Mwaheaven, tulia, utapewa mic Mwaheaven.
Ai, we nawe pia na usiniletee bwana.
Shida iko wapi? Shida iko wapi Mwaheaven?
Haya, wakuongea basi waongee, kama live ni zao.
Utapewa mic, kila mtu atapewa mic. Shida iko wapi?
Ongeeni. Oh.
Let us have decorum.
Mi sina shida na Mwaheaven kuongea.
Hii platform kuwa na decorum.
Shida yenye niko nayo ni anashinda akiunmute kutuambia ati Diana ameweka screenshot, screenshot inasema hivi na hivi.
Mbona leo mnakaa hivi?
Of course tumeona, hata si tunajua. Kwa nini unaona ni kama watu wenye wako kwa hii live hawajui that Diana ameweka screenshot? Pia wewe venye uko na simu ingine ndio si nimenyamaza, umenyamaza, si umemute.
Sikuwa na kuongelesha wewe Magda, nilikuwa sikuongeleshi wewe Magda. Ungeacha niweke pia point yangu.
Aya, ongea basi.
You should let me also land my point. I was not talking about you.
Basi you had muted yourself.
I was talking about what Ati was saying.
Si nimenyamaza ukamute ukaacha mic.
Magda, I was talking about what Ati was saying. Ai, na mimi nilikuwa naongea kuhusu venye vitu zenye zilikuwa pia zinaendelea the other side.
Aya, Mwaheaven ongea. Mwaheaven ongea, mami ongea Mwaheaven.
Nikimjibu huyu dem.
Wacha tukupatie mic uongee.
Ah, mimi siongei wa kuongea sasa waongea, wameshanitoa point zangu zenye nilikuwa naongea.
Aya, anyway, as I was
Hapana, sikiza
Wenye wako na mdomo
saying,
Magda, nyamaza kidogo.
waongee, wengine ni kama hawana mdomo.
Magda, nyamaza kidogo kama.
we mamake, si useme point yako, wache kukani kama we ni referee hapa. What umekuja hapa kudu? Umekuja kutu referee, si basi we uongee.
Hapana, kila mtu ako na decorum, tupatiane mic.
Aya basi we ongea basi, mimi nimekupea wewe mic, ongea.
Tupatiane mic, ukiongea mwingine pia aongee.
Peana mic mwingine aongee. Wewe uko na views zako, ukipeana mwingine apewe.
Kama wewe una kitu ya kusema, we nyamaza wewe kwanza, ama ni kudrop. Wewe sijui, wewe si mtu wa kutuambia time yenye tuta hey, usifanye tuanzane na we mamake.
Mi sina shida ya kudropiwa. Mi kwani niko na shida ya kudropiwa? Pea wengine time waongee pia.
Wewe umepanda hapa kutuambia saa yenye tutaongea.
Ongea watu wengine waongee.
Hebu ni kumute kwanza, hebu nyamaza niongee.
Ai,
Mimi utaniambia saa ya kuongea, nonsense. Sikiza kenye nilikuwa nasema. Hapa tunaenda na Aya basi wacha ni kudrop my friend, hatutakosa, hatutashinda hapa tukisumbuana tafadhali.
utawacha wengine pia waongee, watoe views zao. Mlikuwa kwa hiyo kikundi. We are not going to
Mimi utashinda ukiniambia saa ya kuongea, ongea kenye imekuleta ama uninyamazie. Tusikosanie heshima na wewe. Mi kuna kitu nasema, mi nimekama hapa hivi because kuna chai ilikuwa inatoka and I came here to say that whatever Shinyawama was saying, I vouched for what she was saying. Shi akakuja akasema ananyamaza. Venye ananyamaza na try kufanya Shi aongee, aongee tusikize story yake. I don't give a fuck about hizi screenshots zenye Diana ako nazo. Mimi ndo niliwaambia Diana sent me ile nini ID number ya Edna, yeye ndo alitoa hiyo story ya Edna ya huko Dandora and whatever whatever. So yeye kutoa hizi screenshot, we don't care. The more she anaongea, the more Diana anatoa screenshot. So mchezo inaenda vizuri. So nyinyi kukuja kutupointia the obvious, I think mnatutoa kwa the ultimate point. Mi nataka she arudi na mama huyo nani arudi, anaitwa nani? Mia Mo na Maureen, watuambie vitu zenye wanatuambia, ndio na yeye Diana aendele kututolea screenshot. Wewe mwenye unataka kwenda kuona screenshot, toka ukajione screenshot, usituambie Kenya ameweka. Tuko na simu zingine tunaweza jiangalilia. So I feel like what you're doing that
Sitoki, life si yako. Sitoki cause life si yako.
no, sijasema we, like okay, like dude, I wasn't talking about you. I'm talking in general. Wala hiyo kiatu imekufinya enyewe, if imekufinya, fucking wear it. Anyway, moving on swiftly. Mimi nawaambia wenyewe, guys, that was so funny. Haki ya Mungu, I can't. Anyway, as I was saying, watu wenye wana feel story yenye she anafanya, because Diana pia anatuzoom kivyake underground, hata si tuna zoom underground, but hapa tunacheza mchezo zetu. Kama wewe understand mchezo wenye tunacheza, don't come here and force issues. Mi nimesema kitu moja, sikatai uongee, ongea points zenye unaongea bila kutuambia kenye imefanyika kwa Diana, because we know we have other phones. That was my point.
Mwaheaven, ingia ongea ututolee screenshots pia wengine wenye hatukukua kule side ingine tuweze tukapate pia view, kwa sababu Nyaoyoma ashaongea, sisi hatujapata zile screenshots. Maybe kama uko nazo ziongee pia sisi tuweze tukajue. Heaven, fungua mic. Magda ashanyamaza, fungua mic tuonge, uongee useme ile kitu ulikuwa unataka kusema.
Mama Tina wewe, Mama Tina wewe si useme ile imekuleta hapa juu, kwani wewe ndio referee?
Kwani sisi ni blogs tuniulize?
Hata umekuja kuongea, say what brought you up here, man.
Unakuja kutuambia saa yenye tutaongea?
Like, where do you get that audacity to try and lead us? Come here, do what you wanna do and drop. Just don't care about what, like, my heaven, my heaven. Hapa hakuna mama ya mtu, hakuna baba ya mtu. We are all adults. You came here because probably you have an opinion. Get on with it. Microphone iko kwako. Thank you.
Mi point yangu ni hivi, nasema everything that was done in dark it has to come. Hivyo ndio mimi nasema, kama kuna mtu ako na kila kitu yoyote pale ambao walifanya, walete tu. They should bring it out, we know what is exactly happening.
Sa hiyo kitu haungeitype, hiyo ndio imefanya utusumbue akili. Nonsense. Mi saa zingine mazee, oh, yani naona mi siwezi sikiza. Ndio maana unasikia hapa ati soma comments, comment section, wala siwezi mimi niko na akili yangu. Ati Magda nyamaza. Magda, mimi ni wasikize nyinyi na your motherfuckers are here to listen to me. Hello? Kama nyinyi mnajijua mnaweza ongea, mungepanda muongee. Nyinyi mko huko chini mnaongojea kufeed off of kenye iko hapa juu, lakini niwasikize nyinyi na muwezi panda hapa juu. Hizi ndo vitu mnaniambia nisikize. Are you fucking kidding me? I swear mnanicheke. I'm rude because what? Udem ameshinda hapa akiingililia mimi na Moheve. Ati Magda, oh, ako hapo hapa na like in the fucking middle. Na yani hata una kitu yenye unapanda kusema.
Yaani umepanda na moshene, mohahe mosheneneko. Umepanda hapa juu, hujui kenye inaendelea. You're fucking trying to police me. Nigga. Hello. Tutaishi hii TikTok na kitaeleweka. Mimi hamtanipanga venye nitaishi. Na sijakunywa pombe guys. Mi sijakunywa pombe leo. Hata sijakunywa for like in a while. Lakini nimewavutia bangi na mtajua navutanga high grade. Watu wasipande hapa kama unajua una akili. Kama una akili, the first thing, qualification za kupanda hapa juu, have a fucking brain. Fuck out of here. Sina akili ya kudeal na Angelica at this time. Angelica, please, tafadhali tap tap the screen, utakuja injury time. Now is not the time for you. Aki brain cells zangu hazijakuwa activated to deal with you. Wallahi, you're gonna kill my brain cells, Angelica, please. Hey, Niko na at least niko na a little bit of, you know.
Pandisheni kajudi
Guy.
tuwe na peace kidogo.
Hapa hakuna time ya kukua reasonable, let me tell you. Reasonable tuliacha out the fucking door. Mimi I'm not gonna reason with you. Na sasa hiyo umepanda hapa juu kuleta point yenye hata hakuna mtu anaona.
Sasa wale wa kumwaga chai wameenda wapi? Wamemeza.
Wacha nikwambie, wameshatishiwa maisha. Wameshatishiwa maisha, wamepigiwa simu. Alafu watu wako huko ati bring evidence.
Don't you dare take out any recordings. I'm gonna deal with you accordingly. Nitachoma pikipiki.
Nonsense. Hebu kwanza ni mute kwanza, nimeambiwa na take over platform ya wenyewe.
Sasa nyinyi na screenshots na sijui we know mumetuharibia. Magdala Mwahebe mmetuharibia chai. Acha ni mute. Muunmute.
Lakini mshanganga watu wenye ukujanga kuwatch mafi yetu, guy. Imagine like sisi ni mafi yetu alafu msee wako hapa hivyo anasikiza tu fi yetu. My God. Ati mseme niambie, do you think you're better than us? No, I don't think I'm better than you. But at least mi naweza come hapa juu na ni speak up my mind. Half of you are judging from a point hata huwezi kama upande hapa juu ujiexpress. Alafu uko hapo chini judging me. Na mimi I'm speaking my motherfucking mind like can never. Guy aki mpaka nasahau niko na birthday. Hebu nivae birthday suit. Si ile kukua ndethe but birthday suit gear on. Like I fucking don't care too, Eve. Nigga, like ati we don't care. Like umetumia energy yako kutype. Hata afadhali mimi naongea tu. Yaani wewe umetype hivi we don't care. As if I care too. Guy. Akisi mnajichochanga watu wengine, the audacity. Yani you care enough to type a comment ya kuniambia we don't care to tell me how much you don't care. That's how much you care. You care enough to tell me that you don't care. Girl, bye.
Watu wametumwa wanakuja.
Like Mungu, imagine mimi ni fietu hivi. Imagine mimi ni fietu hivi na hata sijakunywa pombe. No wonder nikikunywa pombe muanga like tu mtu gasia, man. I'm such an asshole. Let me tell you, assholes live fucking forever, bitch.
Yaani hiyo chai imekala tu hivyo sasa.
Si umeona kuna mtu amewaambia wasiongee. Kuna mtu amewapigia. The moral of the story sio sisi tumestopisha chai. Hata niko na bahati nimeongea kidogo na shia katoa wako kachai.
But anyway, hakuna kitu mpya hapo. You see the thing is, to be fair, hawa watu wanajitayari nani wanapata Diana a lot of powers. Hao wangekuja tu hapo mwagike juu. Diana kuna evidence zote. Hao kazi yao ni kuongea, alafu Diana anazitoa, wanaongea, Diana anazitoa. So unajua hao wanaogopa juu the more wanaongea, Diana anatoa evidence. I think that's why they're a little bit, they're panicking. But me, I know for a fact that I believe everything that they're saying. Hakuna uongo hapo. And Diana is a master manipulate, ata manipulate vitu, atafanya hivi, wale watu watawazingua akili, alafu wale wako home, wako Kenya, unaona wanaogopa. But one thing I can tell you for a fact, Diana ni toothless. Diana kwa grawa na connection, walai bilai, hiyo naye nakwambia hakuna kitu anaweza do.
Kwa nini kama anatumia mpaka mtu kama kina Shiwa aende wa nini? Then atakwambia unajua nilikuwa najua OCS wa mali fulani fulani sasa yuko ama sitaki ajue deal zangu chafu kwa ground and all that. So I don't even know why they're worried. Why are they scared? Dada hajui kuunganisha kwa ground, she can't. Juu pia sharusha watu wengi sana. So hata yeye unajua nini yake street cred zake sio safi. So mi najua she wanaogopa because najua the more she talks the more evidence zinakuja zina incriminate, unaona? But there is more. There's definitely, but at this point in time, what is there? Kama ushasikia mtu akaona kuwa watu, what is there to fear? Hakuna. Unajua hii TikTok ni chai one week moto moto and then another thing comes up, life goes on. Sasa mtu asikubabaishie maisha.
Na hiyo chai imekuja time nzuri juu kuna mtu aliyekuwa ameanza kunipanda panda kama mbegu. Kaja
Wacha nikuambie hizo vitu zote, hizo stori zote ni vile alikuwa pati watu wanoma, unaona? Juu ya alikuwa pati watu wanoma, that one I know for a fact. So kama hakuwahi do hiyo kitu, it never went through. So they're here, they're talking about it. What are they trying to hide?
Haikuenda, unajua haikuenda true. Na Diana ni kama anawa intimidate na hizo messages ndo waogope.
Juu hao unajua wana evidence, unaona? Hao wana evidence.
Yes.
Sasa unaona watu wakishindwa kuuliza evidence hawana.
Yes.
But I tell you, a lot of things they're saying here is absolutely true. Hakuna uongo hapo.
Yes, I do believe them.
Alafu lakini ati
I do believe them. Whatever wanaongea ni ukweli na hata utaona kabisa wako na uoga. Unaona? Na Diana, unajua Diana she's smart. Wamekuwa wakiongea nao watu, hao wasichana. Na anajua ni nini anaweza wafanyia mpaka waogope. Unaona? Na ndio maanake ana
Hiyo some of these things are so dirty that you don't want them in public. So the things zinafanya pia watu wana feel uncomfortable, especially she. Miamo is not probably as much involved as she. So unajua hizo vitu mazee they look bad ikizitolewa in public. So hata yeye, I think they make her uncomfortable. So she'd rather not hizo screenshots zitolewe because they sort of also trigger her and all that. And uko na friends, uko na family. How do people see you?
Exactly.
There's people
Alafu unajua nasemaje, they were very close for a very long time. Imagine ati ifike wakati kwa kunituma niwe mtu auliwe. We must have been through a lot. There's so much we don't know both sides. Hata huyo
Kuna vitu vingi Carla zenye watu hawajui both sides. Unaona? Yeye alikuwa kwa ground anatumwa na huyu mwingine ako huku, ni masimu ilikuwa inatembea kufanyia watu mabaya.
na anapewa mpesa.
Yes.
Okay, can I talk, Maheaven?
Yes, baby.
The problem I have with this she Yaoma, whatever she's called, and this other one is you either come clean and clear or you shut up. So hii nusu nusu itusaidie. Like,
Exactly, Okari. Point.
yeah, I'm tired. Nataka kujua
Huyu Mike ni nani?
Alafu nafikiri ameambia watu wake wawe wanampigia simu. Ni kama mi nipande hapa niambie ati nikiongea kidogo unibip. Nionekana kama nasema, ukiona naongea una
because ukiongea nusu nusu pia you are in danger. Either you die or you don't.
Kitumbua kishaingia mchanga.
ama alikuwa nafikiri pia sisi tutalipa.
Hiki kitumbua kimeshaingia mchanga, kama ni kumwaga, mwingine amwage mboga, mwingine amwage sima, story iishe.
Wanatusumbua. I want to know vile nyumba ya Lil J ingechoma. I'm sad. I'm a sad person tonight.
Exactly. Hao watu wote si wasafi. Mtu asikuje mmoja hapo sijui anakuja kusafisha nywele zao.
Wanatuambia vitu hata hazina evidence. Ah.
No, but see, nani, unajua the beautiful thing is everything she says, then anatoa evidence. So definitely what she's saying, it might be a lie or she might whatever, but at least it's something that happened. Maybe anasema different version, but the fact that evidence inatolewa, I think that is enough to substantiate. The only difference is probably yeah, kwa ana hizo screenshots.
But ana flow ati
Yeah, but you see, you cannot blame someone for not having a flow. I mean, Okari, you're not one of the charismatic people on this app, but we watu wanakusikiri. You come here, you talk for hour on ends, and we listen to you. I mean, we cannot all be the same. So you cannot blame someone because they don't have a flow. We were talking about issues here, and what she's saying, in as much as their allegations, but at least they're being substantiated. Wewe unataka flow and nayo wapi?
ni ndio nielewe.
Hata it takes a lot watu kukusitiri. So unajua sema angusha Okari, angusha Okari. Like everybody, yeah.
Yeah.
So one man's meat is another man's poison, darling.
So nisitetee best yangu.
Na si, walikuwa washakuwa marafiki jana jana, wamekuwa marafiki.
Yeah, hata si story na kuteteana. Some of the we are just backing up zile stories ziko out here.
My friend almost got killed.
Yeah, your friend wamerudiana urafiki.
Listen, is no listen. We are not talking about individuals here. Sisi we are not fighting for individual. If you want to talk about individual, let's talk about issues, general issues, right? What we are saying is the thing she's saying here, okay?
Actually, I thought we have a freedom of speech. Like I can speak.
We have a freedom of speech, but let's not make them about an individual.
Hata Lady Jen uko live.
There's more than one person involved in this. Now you want to center it. Okay, that's what I'm taking it out of the traction. So we talk about issues, not individuals, right? We are talking about a plan.
Nimeambiwa ninyamaze.
Yes, we are talking about issues.
We are talking about the action.
We are not talking about individuality, my friend. We ain't got time to discuss individuals. Sorry. So the fact that these ladies are alleging that they were plotting to murder people, not a person, it's so
Okay, I'm quiet. But they didn't have the finances. If they did, they could have done it.
now you're talking over me. Okay, I'll mute so you talk. Thank you.
Okay, sorry, I normally don't talk over you, but today I have to do it. So they said the only problem they had was the finances. If they had the finances, they could have done it. So how are they clean?
They could have gone through with it. Yeah.
Yes.
Nobody said they are clean. Hata si ati amesema they are also involved. Wacha ni mute. Hi, yeah, my heaven and my take the mic.
If the finances added up, they could have done it, but there was no financing. So they stopped. So what makes them better?
Real me amekuanza kwa comment section.
Ni sawa, mi hata sijali. Today I don't care, guys.
Hello, can I speak kindly?
Malitalia, speak darling, how are you?
I'm fine, Mohammed. How are you, everybody?
Ile mali ile lion ya Maliteta inaisha kila siku kumtoa zero po.
Me, I want to question. Ah,
Na hata hatumagi hatumi na bless ndio inaisha kila siku akija namtoa zero kwani?
Ati, usinianzie. What? Let me say something.
Mnatoka line moja mnaenda mnapotea, mkikuja unatuma hatmis na bracelet, my friend. Ai. Hiyo lion kila siku inajusha pole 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 ala.
Yeah, Ati. Anyway, let me say something. Ati me, I wanna, because I've heard you what you've been saying. I want to question you. And my question goes like this. For example, all this happened and Diana Rose had money to do all these dirty things to all these people who have been mentioned, to be killed, to be whatever, R word, to be done, everything. Nyaoyoma was inside in that whatever what was, she knew what was happening, but she never came out. She's now at the moment, at this point, she's coming out to claim her life is in danger. But when Edna was supposed to be done, whatever she was supposed to be done, she had young kids. She has young kids. She's a mother. And also all these people also have families. So my question is, why she Nyaoyoma, she's afraid already Diana ametoa uchi yake. Wacha hata nisimuite Diana juu mimi simpendi. Wacha nimuite tu vile napenda kumuita Kapunye. Kwa nini Shinyaoyoma anaona saa hii ako kwa danger, anataka usaidizi wetu? There is no way we can help her because when she needed to exit and she needed to exit and tell all Kenyans, nimefanyiwa hivi, nimetumwa nifanye hivi na hivi, but she never did it. Lakini sahi because life yake ni important than these people who are being on the line to be killed or to be done what ama to be whatever was to be done to them, yeah, akuona hii ni shida, but sasa juu imekuja ni side yake, yeye anataka kujitokeza nje aanze kutuambia life yake iko in danger. That is bullshit. She was involved and she needs, alikuwa involved, na kama kujitokeza hiyo time, kama alijitoa, kama she's a very straight woman, kama alijitoa kwa hiyo time, angekuja asema kwa ukweli, mimi nimejitoa kwa hii maneno, sitaki hii maneno. Sasa kimelipuka, anataka kutuambia ye ni mzuri kuliko mwingine, anakuja kujidefend ati mimi nimekuja kuongea sasa juu nimeona niko maisha yangu iko mbaya. Wache iendelee kuwa mbaya. Kama angekuwa mtu mzuri, angejitoa mtu wa kwanza akuja aseme mimi sitaki maneno, wananipea hii na hii, wananiambia nifanye hivi na hivi na sitaki kufanya. Unaona, ama kama si lazima angekuja anike public, you know there's privacy. Angeingia kwa inbox za watu na our alert. What What if these people died, or what if these people walifanyiwa mabaya? Tungekuwa tunaongelea nini? It's her turn. Let her face what she never discussed to people and she wants now to discuss. We don't want it. Personally, wacha nijiongelelee, because if kama angekuwa mtu mzuri, huwezi kuwa wewe wakati wengine walikuwa wanakipitia mpaka watu wakalaniwa kuuliwa, wewe uko hapo tu ati umejitoa, umejitoa. Is that helping? Why does she want our help? And if she's a genuine girl, why can't she just come out aseme hii ni hii ili happen? Kwa nini anashinda kutuambia there's a lot, there's a lot, we wanna talk, there's a lot? Atoe, si Kapunya ametoa vitu zake, video zake, kila kitu outside. What does she think kama amemwanika already kwa familia yake na everything? Kwa nini yeye asikuje huku nje? We cannot believe what we've not seen. And the same way why I'm saying that I can't believe what she's saying is kuwa mara ya kwanza wakati aliwekwa kwa hii mix na akatend kujitoa.
Okay, enough. Thank you. We've had you. We had you the first time. Thank you. I'll make it short for you, right? You need to realize that it's not about you, what you believe or don't believe. It's not about you per se. Wewe ndio umejiingiza kwa hii fix, unaona? So whatever you believe or not, that is not anybody's business.
Just an opinion.
Yeah, so you should say, you don't say that I cannot believe. You're not the judge in this case. And to be honest with you, I don't think even anybody cares what you think. So keep what you think to yourself.
No, I said Ati, you never had it. You wrong.
No, I heard you so well.
I said by myself.
I'm making it short for you because I got you the first time you started your sentence, right? You're trying to sort of incriminate this lady because she's not brought evidence. She does not owe anybody any evidence, okay? Whatever thing she says, whoever wants to believe should believe. Whoever doesn't want to believe ni sawa, but don't make it look like she owes anybody anything. That is the problem with a lot of us here. We don't realize that this is not our monkey, it's not our circus. Sisi ndio tumejiweka kwa hii story. Wewe uko ndani ya hii story, you don't know what happened, you are not there. You know, there are people who probably knew what was happening even before it came out here. So there are people that will believe. Sawa? Huwezi mfault ati ameongea saizi, Julia ameongea. You cannot fault on that. Everything has its time. Unaona? And if anything, she owed Diana Rose allegiance more than she did the culprits. So let us be realistic. Let us not come here and want to talk like you are some slow learners in a class or something. Maybe I respect what she's saying. Now, whatever thing she saying, me I respect. Okay. And it's within us. Wewe utaka kumbelieve ni sawa, utaka kumbelieve sawa, but let us not make ourselves like we are in authority, we're in charge to demand for her kuja tuonyeshe evidence, ndio? Ama what exactly is your issue?
No, my issue is Ati. My issue is she's coming out to yell that she's in danger. But why?
No, she's not. I don't think she's. No, she's not. She's not told anybody in danger. She's in danger, by the way.
No, because
She's fearing. She's fearing. She's fearing that her life is in danger. But even though she's come out and said her life in danger, she's not asked anybody, right, to help her or support her. She's just talking. So she has a right, like we all do. We come out here, we say we're in danger. I mean, what is wrong with us saying in danger? Sasa unamkashifu because amesema she's in danger.
Okay.
Is that a crime?
No, wait. Ati, let me ask you.
So why do you make it look like it's wrong? Why do you make, you see?
I'm not saying it's wrong. I'm not saying it's wrong. You're getting wrong. My question is, while she was informed about this and she tried to take herself outside about these other people to be unalive, to be what, to be done, what, to be R word, whatever, to be kicked, whatever it is. She didn't feel those people were also in danger. She thinks she's only the one who is in danger.
No, she didn't owe those people any allegiance at all. Like, how do you think, Yawa? Watu wanachapaga huku deals every day. Unaona mkifanya vitu mko kwa deal. She did not owe those people an allegiance at all. Her allegiance at the time was with the Diana. Okay? So she didn't owe any of those at all. In fact, probably hata nilikuwa nakimbia up and down nikisema kuna watu I know I can bring. Like, let us make this as real as life is. Unasikia? At that point in time, like you are speaking now, there are people who are right now sleeping with Diana in the same bed.
I'm listening.
Okay? Because their allegiance is to Diana. So you cannot come out here and ask that she didn't think at those people. I mean, what a rhetoric kind of a question.
I know. Hey, Yesu Baba wa mbinguni.
Like, seriously,
Thank God sijaongea.
So, Ati, let me ask you this again.
what's wrong with people out here? Why do people, oh my God.
I swear to God, watu wako na akili ingine ama ni hizi tu.
Ati, let me ask you something. You say this early that, oh no, not Ati. Carla say this. Diana Rose didn't have money to do or to afanye kenye anataka kufanya. Hiyo ilikuwa ni mipango, maybe ni mipango ya Mungu.
Najua angekujua hiyo time ungemsaidia na pesa na vile unakoga zobu zobu.
What if? Ngoja wewe, ngoja ati.
if Diana alikuwa na hiyo pesa? Tungekuwa tunaongelelea nini?
Si wangekufa tu, si watu wanauliwa, hata Musado alikufa. Yawa, hata Jacob Zuma alikufa.
Sasa nyinyi ndio mnaambiwa muone venye Diana yuko.
Kwendeni huko mnabo. Would have been the first of the last people you come here pretend like saints.
Diana kenye imemkosea ni pesa.
People wana hata sasa tunaongea kuna mtu anachinjwa mzee.
Ni pesa Diana ndio ana. Half of you would have been dead. Ala, kwani ni siri?
Hata sasa tunaongea kuna mtu ana mapamba. Everybody's gonna die and killings gonna happen every day. Don't come here and pretend like you all saints bana. Ati da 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 da. Yes, watu wanauliwa.
But Ati, are you supporting that act?
Kwani ni kesho? Ah, come on, you people are too fucking petty.
Wait, Ati, are you supporting that act?
Mnaudhi. They would have died. They would have been buried. Kwani?
Oh my God.
Ala. Hii mambo ya kuja kufanya hapa Holy Jones manze wachaneni nazo kabisa.
Are you okay, Ati?
Seriously. Because people come out here and pretend like what if you would have had money they would have died.
God.
Wangekuwa wamezikwa. Kwani?
Okay.
Simple. Kwani how long does it take to
Bahati
Ngoja.
dead? Ah.
yenyu huku ni Diana ana do ya kuwaua.
What?
End of story.
Yaani watu wanajifanya huku ni kama maholy Joes like ati assuming if they had had money, yes, they would have died. Kwani?
You would have been dead. Exactly.
Ala.
Oh my God.
That's why tembeanga na watu vizuri kwa streets. Mtu anaweza kukusaidia usiuawe. Yo, diggers. Yaani mko huku mazee mtakufa bure man.
So
Hey.
Ati, my question is, saa hii Diana anaendea Shinya Uyoma, asikuje huku kutulilia ati, I'm sorry, asikuje huku kutulilia ati life is in danger.
No, no, no. Speak for you. Speak for yourself. Listen. No, no, don't do never ever, never
Amekuja kukulilia we Malitalia.
He giving opinion.
ever find your no, listen, listen. Let me tell you, in this world, don't ever put yourself in a space where you want to be plural.
The same way mlisema wakikufa hakuna shida, unaona?
Always speak for yourself, please. Thank you.
Ati yu unasema niongee plural, nikuulize, si wewe umesema wangekufa tungewazika. Mi pia nauliza saa hii Diana Rose akiendea Shinya Uyoma vile analia ati ako sijui my life is in danger, amekuwa kwa wapi? Na nimekuwa kwote because I follow her, nimekuwa nikiwasikiza tangu asubuhi. Amekuwa kwa Abundance, amekuwa kwa magazeti, amekuwa sijui wapi, anarandaranda. My question, na nimesikia akilia my life is in danger, sijakuwa nikiongea hii story. So my question is, saa hii tuseme for example, because I don't know whether Diana has money at the moment or not.
Six anataka kupanda ati.
Saa hii siniache anasema wangeuliwa.
Kama kuna mtu aongea ampandishe. Usisahau hata mimi nilikuwa nitolewe matiti na macho. So these things happen and they happen every day. So what's the big deal? People come here and pretend like, life in death are in the hands of the Lord, my friend. You can never stop death. Kifo yako ikifika, watu wanatembea na kifo.
Ati si hata mimi nilikuwa naenda kuchinjwa na Ralph Muli.
Yeah, exactly. Leta Magda alikuwa anataka kuchinjwa na Rafmuli. So life and death are in the hands of the Lord.
Sasa tujifanya hawa watu maisha yao ndio important, ni kama yangu iko important.
If it's meant to be. Kwanza kuna watu lala tu vizuri
No, hata ya Shinya Uyoma iko important.
kuna watu ingia tu kwa duwe vizuri, gate watch yako kwa gate, the whole wall iko surrounded na manini, but they still die, my friend.
Kama ingekuwa important,
When death comes, you can never run away from death. People need to behave like we are immortal. Kifo yako ikifika, kama ilipangwa utakufa hivyo, utakufa hivyo. If it doesn't happen, it was never meant to be. Simple. Yawa. Kwani mnaogopa kufa?
so ati ndo nakwambia,
Kwani wao ndio Mungu?
ati ndo nakwambia aje vile umeniambia hivyo, sijui ulikuwa utolewe macho na matiti. Magda pia amesema alikuwa uliwe na sijui na Rafmuli.
Huku tunauliwaga kila siku, karibu hata mimi niende pauma kucha za mguu.
The same way, the same way.
Hizo ni mambo za kawaida Malitalia. Watu wanauawa huku kila siku.
Ndo nasema Mwaeven ndo nasema aje the same way Shinya huyo atulie kwa upole, asiende kupanda platform kutuambia my life is in danger, my life is in danger.
Hapana, you do not have the right to tell her what to do. Listen, no, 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 no. You have no power to tell her what to do. She'll do what she wants to do.
Hata sisi hakuna mtu anatuambia, we are speaking for ourselves.
That is not in your place. Unasikia?
The difference here, Ati spoke for herself akisema karibu akatwe matiti, mi nika speak for myself kusema nilikuwa nikatwe na muli.
Why do you feel you want to talk for she?
So wewe you have no point hapa even to speak for yourself because you've never even been in any such situation.
Yeah, to tell people what to do, my friend. Shinya Yoma has a right to do what she wants to do. How she wants to do it. That is a business. It's not your business. In fact, it's you who's getting yourself into
Okay, okay.
Yeah, involving yourself in shit that does not even involve you.
her business. Unashinda ukimfuata kila mahali and then you want to talk for her. Like, who are you even listening to yourself?
No, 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 no. I didn't follow her.
So
The people
No, you said she
why are you talking
have
was in different places.
about her? She doesn't even know you probably.
Hmm?
Sure, I know, I understand. But then my point is, Magda, my point
And then yet here we are.
Haya, ushamaliza na point yako Malitalia.
is, wacha ninyamaze nitalearn baadaye.
Kuna mtu anataka kupanda.
Maybe maybe I'm annoying.
No, you're not annoying.
Let me keep quiet.
You are just
Tuwache hiyo kiti yako basi
Yeah,
poking your
mtu
maybe
nose too
apande.
probably.
much in something you barely understand, and you want to speak for someone. You have no moral authority. You can give an opinion, but you cannot be rhetorically asking someone.
I gave opinions, not that I was questioning.
No, you are asking rhetorical questions. That sasa huyu anataka kuelewa blah blah, what atakuja atataka protection. That's all right. You can do what you wanna do. It's not in your place to ask her what you cannot.
There's no way. Let's be realistic.
Mtu alienda akauliza Malitalia for protection.
Even you, Ati, you understand.
Magda, just a minute. Hata wewe ati you know it, you know it. There's no way that wewe mwenyewe unataka kujiingiza kwa mashida then unataka uokolewe. It can never work like that.
Mimi my middle name ni Shida, my friend. Mimi my middle name ni Shida. Mimi naishi kwa shida.
Then unakaa ngumu vile umesema hivyo, ulijisimamia, ajisimamie pia yeye.
Wacha kujiingiza. Wacha kujiingiza kwa shida. Mimi my life is full of shida. So shida is my, don't even go there. Ay, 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 ay. Hiyo ni jina yangu.
Ndio nakwambia at his opinion, vile wewe umesema ulitaka umejisimamia, pia yeye ajisimamia, asikuwe hapa anaruka from one platform.
Hey.
Tumechoka.
Anaweza ruka akitaka.
But that is Malitalia, huyo ni ati alijisimamia and this is Shinya Uyoma.
Wewe umechoka. Kwa nini unamfuata kama umechoka? Kwa nini
I
People are
umechoka kama unamfuata?
don't follow her.
different.
Huwezi mcontrol.
No, ati no.
Unasikia?
Hizi live
Na hata hakujui, hata
Exactly.
zote
hajakutag mahali popote, wewe ndio unamjua. Come on, mind your business bana.
no.
Lanes. Umechoka na yeye ndio unamfuata.
Na yeye ndo anamfuata kumsikiza.
No, ati
Wewe unafuata story
Ungemsikiza
sijamfollow.
yake, God.
I've not followed.
Ona Shinyawema alikuwa anataka
I saw in the living God I've
You're talking about her.
kupanda Malitalia, wacha shia pande kiasi ama kama kuna mtu anataka kuvolunteer ashuke mnani.
She don't even talk about you.
Shiksmwa anataka kupanda please.
Malitalia nini, patia Shiksmua nafasi.
Ni sawa, hamna shida, sina any problem mimi.
Okay, sawa. Wacha anataka kuuliza I think maswali. She probably want to ask a few questions here and there. We Malitalia. Okay.
Yeah, nataka kuuliza swali because hii ijanikalia normal honestly to me.
Hujatuma hata hatmi na bracelet, kuna maswali mingi kama kushinda nini ya afande.
Guy, haya ati ndio hiyo. Wacha nikutumie useme mtu unatuma flowers
Uko na maswali mingi kama afande. Afande hawezi kujibu maswali mingi, unakuwa na mabusu hizi maswali zote unauliza na hujamtoa. Ai.
Nikutumie. Ndio unicharaze nazo.
Seriously, maswali zako pia ziambatane na maswali zako ziambatane na nini?
Unicharaze. Unatuma tu at me. Unatuma si ati at me.
We, hebu kaa hapo chini kwanza.
Inaitwa nini?
Kwani ni Roses unatupatia nayo stress hivyo?
Flowers.
Acha Shiksmua pande. Okari our community husband, hebu ngoja nani apande kiasi. Umistia na kuita kwanza Okari. Umistia nasikia amesema anauliza uko wapi? Hi Shiksmwa.
Hey, you guys mko aje?
Nakwambia kukula lion huku unaongeaga mpaka ma sentences zako zinakauka.
Poa Shiksmua.
It's not easy.
Ati na hii lion.
Unajua watu understandingi host pia wanalipia hizo malaini zake. Watu wanaona tu zile host amekula.
Lakini ati nikuulize hiyo lion by the time utakuwa ukilipa ukimaliza hapo
Hiyo imeshaisha juu karibu nishamrudisha half of the lion. Hiyo yani imeisha kazi.
ati yani hata macho zilisha hey, we
Nakwambia by the time unaenda kulala hizi ma intestines zako.
ni kubaya.
Hiyo lion yake imeshaisha, ishafanya nini? Ishamaliza therapy yake.
Do you know hata by the time inaenda unaimalizia itakuwa ikiguruma, itakuwa ikimiau.
Na usisahau Shiksmua si uongo, yeye kuja hapa every time akuja lazima nimtoe na 0 0 0. Imagine if I ukitoa na money gun, mahanda whatever, within 3 weeks imeisha.
Hata wewe ukae ngumu ati kwani utaona.
Na usisahau akikuja hata hatimia hata nini atumia hata.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.